In. So let me log in to my account right now and yeah, nakuja hapa hivi as usual, mnajua natumiaga browser inaitwa Brave for security purpose and as well for better smooth execution. So hapa hivi nilikuwa nime execute previously, but let me refresh tupate the current account mahali iko after kufanya mashughuli 112 hapo hivyo mchana. So right now I think niko kwa 15 or something like that. Na by the way, kama utuoni tuko pale hivyo YouTube, jina ndo hii hapo hivi inaitwa Greenprint FX. You can check us out. Naona kuna mjamaa mmoja ashaingia by the way. Karibu sana wenye ametujoin hapa hivi. So currently tunaanzia hapa hivi kwa 15, anaitwa Ryan Ochieng. Ndo kuingia na kucheki my G. Currently kwa hapa hivi kwa that's 15.89. That's 15.89 by the way. Ukiconvert into Kenyan shillings, 15.89 by the way ni how much ukimultiply by rate? Tuweke tu rate ile kidogo, rate ya 129. But tuone hiyo ni do ngapi yenye tunaanza nayo leo. So ni 15 dollars times 129. So that is equals to angoa, that is equals to 1935, 1935. So nataka kuanzia hapo hivyo kwa 1935 tuone kama at least tutafika kwa, wacha nikufanyie hesabu. So right from 15 tunataka kufika at least kwa 150. So right from 1935 to 150 USD. So 150 USD ukimultiply na 129 unapata hiyo ni 19,350. So hiyo ni over 18,000 USD on profit ndo yenyewe tuna target currently. And I really hope by the way kila msee ako hapa hivi ata hit target yake. Hata kama utaset kidogo iko tu sawa, as long as una grow na pace yako. Tulisema hapa hivi by the way hakuna pressure, unaona? So kama wewe ni msee wa ku pocket something like 5 USD, iko tu sawa. Kama wewe ni msee wa kupocket something like 10 USD, iko tu sawa. Kama wewe ni msee wa kupocket 2 USD na unasikia tu ukiwa satisfied, hiyo iko tu sawa mtu wangu. Usiwekwe pressure na mtu yote. Kama mimi napata something like 10 ama kama nikipata something like $20 alafu upate something like 4, ichukulie kama motivation. Usianze kuincrease stake hivyo ati na account yako ni kidogo. Don't do that. Usianze kufanya hivyo. Just make sure you stake responsibly and by the end of this amazing session, mtu wangu, lazima utafurahia fruits. And that's what I normally use. Like hiyo ndo strategy mi hutumia on daily basis, kuflip hizo accounts zangu zote zenye mnaonaga. Unaweza pata nimeanzia something like 15. Like currently by then niko na account ya 15. Sijui kama mmeiona watu wangu, ndo hiyo. That's 15 USD account. Watu wangu wa TikTok sijui kama itafika huko. But currently we are at 15.89 USD. Alafu target yetu tumesema ni 150 USD. But hatuna eti ile pupa ya kupocket within the shortest time possible, like tunataka kupiga pa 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 to hit z. Hapa hivi si you take time. Tunaweza hata we can even take more than 1 hour 30 minutes, 2 hours, 3 hours ama approximately hapo hivyo ikikuja kukaribia 3 hours tuna hit our target, but huwa tunakaa hapa hivi kwa hii live by the way. By the time tumalize kuflip the account, sana inakuwaga imesonga. Na kwa wenye wamekuwa kwa lives zetu by the way wanajua hiyo, na tumena for, like we normally focus on what, like small take profits, small stakes and everything yenye huwa tunatumia hapa hivi ni small. Sasa hii hata beginner, like mkulima mdogo mtu wangu, sijui kama inaweza muogope. Like unajua kuna stake yenye unaweza weka ushtukia hata wewe mwenyewe unashtuka. Ukiexecute ukifinya tu run unashtuka. But yenye sisi tunaweka, just imagine something like 50 USD account, unaona nimeweka something like 2.5 as my stake. Sasa hiyo inaweza kushtua kweli. Juu by the time maybe soko ianze kukua na fluctuations, unaweza hata recover and then utoke kwa soko, si ndio? So currently guys, I have my 15.89 USD. Najua niliwa promise that nitawekea strategy ya over and under pale hivyo kwa ile Telegram yetu, but bado sijaweka watu wangu. I've been busy, but I will type it since iko kwa memory saa hii, si eti ni kitu na create saa hii, iko kwa memory, just type in, alright? Alafu nikisha type sasa niwarushie pale hivyo kwa Telegram. So kama hujaingia kwa hiyo Telegram by the strategies, just make sure hautawacha nyuma. Jina ama the link to the Telegram, unaweza enda pale hivyo kwa browser yako, search t.me/DerivLibrary. Utajipata hapo hivyo ndani mtu wangu, and we wish you all the best as you start the trading journey. Sawa. So these are the conditions zenye tutakuwa tuna consider As of today, of which tutakuwa tuna trade on even and odd, and at the same time tunaweza focus na kutrade something like over and under. Na pia kuna wasee nilisikia wakiitisha something like matches and differs, na pia kina rise and fall. Hizo vitu zote tunakuja tu step by step, tutafika tu hapo hivyo. So just be patient with me, tunaenda one step at a time, one step at a time. Sasa guys, ha? So hebu nisome comments hapo hivi kwa YouTube zinasema aje. We have, okay, Nicholas na kuona, huyo ni Mamis Girl na kuona. Vincent Moi anasema market ni gani? Bado hatujaanza kuexecute my G. Tukishaanza I will show you. It's t.me, t.me/derivelibrary. T.me, mwenye ametype t dot slash kuna kitu imeacha mtu wangu anaitwa aje huyu? Anaitwa Shatra Nevisil. Ni t.me, t.me hii designer. Alright, ndio hii t.me/derivelibrary. Unaweza enda hapo hivyo check out our strategies. Tutakuwa tunazi upload hapo hivyo in PDF form, and as well nikipata time lazima niwafanyie in video form. Like make sure hata kama wewe ni msee mwenye unaanza trading leo, ukiangalia tu hizo strategies hivi, ikuwe ni video ama ni the PDF, unaelewa within the shortest time possible. I will make everything simple and clear. Sawa sawa. Tuko ndani, anaitwa Mesh. Mesh ni aje na kucheki mtu wangu, and I really hope that you're doing good. Alright, so ukishaingia una confirm by then. Kama uko hapo hivi kwa TikTok na bado hujaingia, unaweza enda pale hivyo kwa YouTube, just search Greenprint FX. Utapata hapo hivyo mtu wangu. We are streaming live right there, and our target mtu wangu ni ku grow our account times 2. Ndio namaliza pesa ya jana, niko in kutengeneza ingine ya kesho. Huyu anaitwa McDonald. Sasa leo nilikuwa nashangaa ulienda wapi bana, tukukuona. But I really hope mambo itakuwa best and I wish you all the best as well. So wacha tuanze sasa kuchambua. Hizi ndo conditions. Sijui kama nimeonyesha baadhi conditions to consider. Wacha kwanza tuanze na hizo ndo zinakuwaga basics. Wacha kwanza tuanze na hizo ndo zinakuwaga basics, ha? Wacha kwanza tuanze na hizo ndo zinakuwaga basics. So first of all, where is it? First of all, where is it? First of all, basics ziko hapa hivi. We have even, but hizi zimeaccumulate sana. Acha nizipunguze manze, kuna vile ni mingi na ni one and the same thing. Hii ni gani? Hii ni ya odd, si ndio? So tunaweza ruka hivyo tuzicancel kuanzia hapa until tupate ya even. Hii ni ya odd bado. Hii ni ya, oh, hii ni alright, so acha tucancel hizi juu ni mingi unnecessary. Aya, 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 aya. Shit, I hope just, oh, ndo hiyo. So mnaweza piga screenshot hiyo by the way. We have the even strategy right here. Ndo hiyo hapo hivyo. We have the even strategy right there. Aya, wacha niwazoomie ama niwabishie ndio mpige screenshot. So have a screenshot in count of 5, 4, 3, 2, 1. Unaweza piga Steamac ni aje? Na kucheki, na kucheki, na kucheki. YouTube iko visible, wasee wanauliza. YouTube iko visible. What do you mean? Tuko live, tuko live pale hivyo YouTube ya. Naona hata kuna watu 24 wamesha join, ha? Tuko live pale hivyo YouTube, and then we have Munga anasema tukimbia hapo hivyo 25 tufanye to test the waters, ha? Kabla, okay, haina shida. Acha kwanza niwaonyeshe conditions to consider right before tuendelee. So these are the even strategies watu wangu wa YouTube, and as well hapa hivi tuko na odd strategy as well. So unaweza piga screenshot hapo hivyo kama hujaipiga, ndio ukuwe una refer hapo hivyo. Sasa so that's it. Mambo iko vulai, inaitwa Club Creativity. Ni aje? Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. Just landed na kucheki my G. Mary Wambui, CMV Pro, no, iko na some features added hapo hivyo. So ndo namaliza. Oh, hiyo nilikuwa nimeona. Alright. So karibuni sana kwa wenye mmeingia saa hii by the way. So mimi hiyo ndo odd strategy by the way. That's the odd strategy as at now. You can have a screenshot of it in count of 5, 4, 3, 2, 1. I really hope mshachukua screenshot. Alright. Now let's go to the tool itself. Huh? Na kwa mwenye alikuwa ameuliza kuhusu, where is it now? Alright, we have it right here. So this is the tool we'll be using by the way. If by any chance when ni mgeni hapa hivi, this is the site yenye tunatumia inaitwa www.dbotspace.com. You can check it out. Alafu the bot inaitwa CMV Pro. Sasa the bot inaitwa CMV Pro.
Alafu kama wewe ni beginner maybe na ungetaka kuingia our Telegram channel yenye tutakuwa tunatuma some PDFs ama strategies in both PDF form and video form. Hapo hivyo hakuna sijui mambo na sijui signals and all that. Hapa hivi utapata pure strategies, ah. Nitaanza kuziupload back to back. Unaweza enda hapo hivyo kwa your YouTube, not YouTube but kwa your browser, usearch t.me/DerivLibrary. Sawa sawa. So ndo hiyo ya naona hapo hivyo Crash amesha type kila kitu, and I wish you all the best by the way kwa this amazing flipping session. Right from mahali tuko currently, kama unajua kuna watu wameingia sasa na wajui tuko wapi. Tunaanzia kwa 15 USD. Target ni at least 150 by the end of this amazing session, and you're hoping for the best of course. So wacha tukuje hapa hivi sasa tuone vile mambo itakuwa, tuanze kuchambua from one volatility to the other. Mdogo mdogo tu hapo hivi, hakunaga pressure. Wewe piga tu runs zako kidogo, and as long as uko on profit unajitoa. Sasa so let's see guys, huh? Let's see how it's going to go, vile mambo itaenda. Acha ni set kamera yangu poa hapa hivi. Alright, so already camera is set. I think mnaona kila kitu. Haya, 26 to 100. Who is that? Munga ni aje? That's your target, right? All the best my G. So, hebu muandike targets zenu hapo hivyo by then nikiendelea kumalizia ku set up hii kitu hapo hivi ndo tuanze live. Huh? Of which I think iko sawa, si ndio? Si mnaiona poa? Yes, mnaiona poa hiyo ama lighting maybe haiko sawa? Nini haiko sawa hapo hivyo? Si kila kitu iko best? I think kila kitu hapo hivyo iko best. Hata lighting I think inafaa kuwa best hapo hivyo. Kitu yenye imebaki ni kuplug the power. Ndio sasa tuendelee hapo hivyo. Haya, so 30 to 100, all the best. Ebu by the way mseme your targets hapo hivyo. Nyinyi mko na account ya ngapi currently and how much are you targeting? Ah? So unaona hapo hivyo Munga anasema 26 to 100 plus, all the best. Haya, 23 target ni 120, hiyo anaitwa McDonald, all the best. Tuko na Vincent Moi anasema anataka kutoa account yake right from $10 to 20. Hiyo it's realistic, but they wish all the best. Tuko na Starmark FX anasema anaanzia kwa 50 to 150, all the best my G. So who else mwenye sijasoma yake? Before tuanze sasa tuone wenye wako realistic na wenye hawako realistic. Of course, ku grow right from 50, bot yangu ina load tu. Just refresh. Now make sure at least net yako iko sawa. Make sure net yako iko sawa right before uanze kuexecute. Confirm that your network speed iko best, ndio usijipata hapo hivyo umefanya blunder. Sawa sawa. So this is it, and I really hope hapo hivyo kila msee ananicheki, right? That's it, that's it right there. Site nitakuonyesha, don't worry about that. Bado watu hatujaanza, but yeah, ndo hiyo lapi. Sijui kama mnaiona vizuri, siko clear. Alright, about the bot and the site kwa wenye wameishi kuulizia. Haya, take the screenshot, ndo hiyo. Take a screenshot right now. Take a screenshot. It's www.dbotspace.com and then we'll be using CMV Probot, ndo hiyo hapo hivi. Sasa. So see, we can start right now guys. See, we can start sasa. Eh? Si tunaweza anza sasa guys. Hebu nione. Alafu watu wa TikTok hapo hivyo. How are you? Hebu nione kama kuna anyone mwenye anauliza swali. Aha, yeah. So in case uko na any question you can always write there hapo hivyo chini. But kama huna tupatane pale hivyo YouTube tufanye mambo yetu live. Alright, so nilikuwa na boost simu yangu, so far imeshafika 19 and I think that's a good one for start. So leo tutakuwa tunatumia even and odd bado ku flip this small account one at least kama itafika kwa the moon ama mambo itakuwaje. Of course, of which ukishaingia pale hivyo kwa dbotspace.com, that's the site we'll be using for executions. So utateremka hivi chini, utateremka kama unataka kuload this CMV Probot. Tuingia 100 on S even ama ni mapema. Aya, ndo sasa tunaanza. Ndio sasa tunaanza. So tunachukua CMV Probot kwenye wameishi kuuliza, so unakuja una click like that. Unaona? So ukisha click like that, mtu wangu, kwanza una analyze soko ndio ukuje configure this amazing bot accordingly. I really hope hapo hivyo tunaelewana, msianze kufanya vitu zingine hapo hivyo hazieleweki, si ndio? So let's do this now. Hebu mwenye nani, kuna mtu amesuggest volatility, hebu tuone hiyo amesuggest iko aje by the way. Alafu kama ujui kitu ya kuconsider, nitakuonyesha everything right from scratch. Hata kama wewe ni beginner, hata kama wewe ndo umeingia leo kwa trading, lazima uta learn something from this amazing video. Na by the time you practice, like by the next week, I think utakuwa umeshaivia kama utakuwa unakuja kwa our lives back to back. Sasa so this is one of the amazing volatilities. Na ukiangalia its volatility 100 on S. Sijui kama inaonekana vizuri, it's 100 on S. And the reason why our guy hapo hivyo ametuambia iko checked Nataka muangalie hapa hivi kuna probability ya kutrade on even. Unajua ni kwa nini? Nataka uangalie the blue bar na the green bar mahali ziko. According to zile conditions nimekuonyesha pale hivyo previously, tumesema kama unataka kuexecute on even profitably, make sure that the green bar and the blue bar ziko on even digits, zikiwa mbili. Kusikuwa na any of them yenye ina fluctuate, ati inadunga odd bara inadunga even, like ina dance dance. Make sure ziko zime stick kwa even digits. Na ukiangalia hapo hivi 0 by 3 iko na 11.5, na ukiangalia hapo hivi 8 iko na 11.2. So hiyo isha meet our conditions fully. Sijui kama umeona hapo hivyo. Aya, so ukishapata ime meet your conditions fully as well, aya, unaweza angalia sasa the opposite side. Tulisema the green and the blue zikuwe na 11% plus na zikuwe on even, na hiyo unaona imesha meet 0 and 8 ziko sawa, si ndio? So as well angalia the least appearing pairs, of which ni the red bar and the yellow bar. Unafaa ku make sure either zote ziko kwa odd numbers ama moja ndo iko kwa odd na ingine iko kwa even, but tutatumia the odd one ama the least appearing odd number kwa that amazing volatility kama the entry point trigger. Na by entry point trigger, by the way, haimaanishagi once that digit itakuwa touched hivi na tick point unaingia immediately. Entry point trigger inamaanisha sasa ni ya kukuweka standby ungoje confirmation, ya kukuweka on standby mode ndo ungoje confirmation, of which I will show you everything. Like right now, the least appearing ndo tumesema tunachukua kama entry point trigger. The least appearing digit hapa hivi, si unaona ni not digit but the least appearing odd. Lazima ukuwe specific, ni order, ni digit 1. So tutangoja hii tick point ikikuja hapa hivi iguze digit 1. So unaona digit 1 mahali iko ndo hii the red bar. So tutangoja hiyo tick point ikikuja iguze hapa hivyo. Sasa ukuwe on standby mode, kidole ikuwe ready mahali kuna kuaga run. Sasa so ikishaguza hapa hivi, confirmation ya even inakuaga immediately after imeguza your least ama the least appearing odd within the next 3 ticks. Ikiguza any random even number except the blue bar, unafinya run immediately and you hope for the best. Na hapo hivyo hiyo inakuwaga sure bet by the way. Most of the time lazima uvune proper. Na kwenye tumekuwa tuna execute na wao wanajua hiyo. So wacha tuifanye practically, kuliko nipige theory mingi nikuwe kuna wasee wajaelewa ama kuna watu tu wanaona ni kama tunapiga mbwembwe hapo hivi. Let's just do it practically ndio muelewe vizuri how this strategy really works. Sasa, so first of all, enda pale hivyo kwa browser yako, search dbotspace.com, then utachukua bot inaitwa, utakuja hapo hivyo uta trading bots, ukuje uchukue bot inaitwa CMV Pro. Unaona? So ukishachukua CMV Pro unakuja una configure accordingly, of which unaweka 100 1S since tumeanalyze hapa hivi. So unaona kila kitu iko best hapo hivyo. It's 100 1S, so unakuja hapo hivyo unaweka 100 1S, and then tunaweka even and odd hapa hivi kwa trade type, lazima ikuwe even and odd hiyo design. Alafu hapa hivi kwa contract type, mtu wangu, weka be specific, usiwache ikuwe kwa both. Hapo hivyo unaweza jikaraga na mafuta yako. Always make sure iko specific. Kama ni even ikuwe even, kama ni odd ikuwe odd. That is kama unatumia CMV Pro bot. Sasa so after umeshaweka hapo hivyo even, so hapo hivyo mimi nimesha feed even. Hapo hivi kwa stake, mimi nikiwa na account kama haka, let me start with 1.5 as my stake of 1.5 by then ni 10% of my account, but for you I highly recommend uende na 5% of your account. Unaona, kama account yako ni kadogo, enda na 5% of your account. Sawa sawa? Sawa sawa. Mkuu, saa zingine hii bot ya CMV Pro ukiweka stop loss haipick, inaendelea kurun loss beyond yenye umeweka. Alright, just stop manually. Meanwhile nitaangalia the problem, but in case uone imeanza kuenda side yenye hutaki, you can just stop manually. Si kuna hiyo option, mtu wangu, you can just stop manually. Alright, so let me set up everything here. So my second stake bado inakuwaga as the first stake, unaweka bado 1.5. So now hapo hivyo ni 1.5, hapo hivi 1.5, and then my stop loss inakuwaga higher always, juu unaweza stop manually, unaona. So kitu yenye huwa na change ni my target, naweka times 2 of my stake, of which hapo hivyo ni 3. Sorry, so that's 3. Alafu hapa hivi kwa product martingale mi naendaga na 1.2, but I highly recommend as well uende na 1 as your product martingale. Aya, unaona after umesha set up kila kitu sasa, the next thing kufanya, unaweza either tumia hii kwa side yako, usitumie hii, like usiingie na screens zangu. Make sure umetumia simu yako yenye unatumia kuexecute, simu yako yenye unatumia kuexecute, make sure umetumia the same same simu kuanalyze, ndio mambo ikuwe smooth. Sasa so utakuja hapa hivi sasa, kwa analysis tool uweke the same same volatility pale hivyo kwa tool yako.
Hebu nione by the comment. Angalia digit 5 kwa hiyo volatility mkuu. Oh, inachoma. Yeah, by the way naona inachoma. So but wacha nimalizie, sita execute. Nataka nimalizie hizo explanation. So utakuja uweke the same same volatility yenye umeweka kwa bot bado. Alafu ukishaweka sasa hapa hivi utakuja ungoje ile entry point trigger yetu, and then once you get the confirmation unakuja hapa hivi bila kuharibu time. Run inakuaga tu hapa hivi chini, so unafinya tu run and you hope for the best. Na in case uone maybe umefika mahali unataka na ija stop bado, you can just stop manually. Na in case iende against your side na bado unataka kustop, you can just stop manually. Sasa but since imesha change, hatuta execute nayo. So meanwhile, mtu wangu, kama uko live hapa hivyo kwa YouTube na huja like the video, huja like the live stream, mtu wangu unatuangusha sana. Just make sure kitu ya kwanza ukiingia, nataka mkuwe mnakumbuka at least kitu ya kwanza ukiingia, kuwa na like the video, kuwa na like this amazing live stream, ha? Ndio mambo ikuwe best, au sio? Sasa like ni kitu ya kunyima mtu kweli, eh? Akikuonyesha vile unaweza ziprint. Ai, hata nyinyi kuweni serious. Alright, now let's go to 10 1S basi. Now let's go to 10 1S. Kuna msee amesuggest. Ay, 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 ay. Actually hapa hivi mambo iko best mbaya. Mambo hapo hivi iko best mbaya. Unajua ni kwa nini? The even digits zime dominate the most. We have 0, we have 4 and as well we have 8. Na zote ziko na percentages zenye ziko 11% plus. So the best thing kufanya ni kukimbia pale hivyo kwa bot yako teketeke sasa. Si unashajua vile ya kuset. It's 10 1S and then hapo hivyo unakuja unaweka even like that. Sawa sawa. Alafu stake yangu bado inabaki vile ilikuwa na kila kitu inabaki tu vile ilikuwa. Ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo. I hope mmesha scan design yenye nimeconfigure vitu zangu. Kwa wenye wanasema wo hautuonyeshi hizo configurations, hautuonyeshi stake, ndo hizo. I really hope hapo umeshaona vile naweka vitu zangu, ndo hizo. So that's a ngoa. Tuko kwa 15.89, right? Duration ni moja, usi change duration ticks. Usi change for now. Siku ya kuchange ikifika nitawaambia. Sawa sawa. So let's go back to the analysis tool, tuweke the same same 10 1S. Ndo tungoje sasa entry point trigger ikuwe picked. Tufinye run mtu wangu and we hope that mambo itakuwa best hapo hivi in the world. So tuende hapo hivyo kwa 10 1S and then ndo nikuonyeshe entry point trigger yetu, ndio sasa tufanye mawantu hapo hivyo ASAP. Ama unaona aje? Aya. So mko ready? Aya, so our entry point trigger right now basi, eh? Our entry point trigger right now ni very simple hapa hivi. Hakuna ku complicate anything. Just very simple. Kuja hapa uangalie the least appearing odd among all the digits. Utapata ni gani? Si unaona tu ni 1. Na si unaona 1 iko na 8.7. Ukiangalia iko na yellow bar, ndio haina red. The reason why hatuja take the red bar ni juu hii red bar ni even number. That's why hatuja take hiyo. But sisi kwa entry point ya even tunatakaga the least appearing odd ikuwe your entry point trigger. So tutangoja hii tick pointer. Acha nisongeshe sasa laptop ndo nikuonyeshe practically. Tutangoja hii tick pointer ikuja hapa hivi kwa digit 1. Alafu ikisha kuja kwa digit 1, hiyo itakuwa entry point trigger. So confirmation ni within the next 3 ticks. Ikiguza random even number except even random even digit except the blue bar, unafaa kuja hapa hivi uanze kuexecute. So acha tuone, to reset kama kuna any previous executions ndo tuanze upya. Now kila mtu akuwe on standby mode. Kidole on standby mode. Aya, ndio hiyo 1. So imeguza 8 hapo hivyo tungeingia but sijaingia. Acha ningoje tena sasa. Tunaingia na hii next. Ukishaona 1 imekuwa picked hivi ndio hiyo 1, alafu 6 ndio hiyo. So finya run mtu wangu and really hope for the best from this amazing execution. And so far by the way tumeshaanza on profit, as you can see, tuko on positive 2.54, na katarget ketu ka leo ni kadogo sana, of which ni only $3 as our target per execution, but tuki higher our stake, of course tuta higher our take profit. Na hivyo ndo tumehit to like 3.81, rahisi sana, as simple as that. 3.81 on 3 back to back. Hii ilikuwa simple sana. So sijui kama nyinyi mmeexecute kama mimi ama mmeshindwa. Jua as you can see hapa hivi account yetu by the way imeanza kupanda na inaanzaga tu hivyo kama jokes, mdogo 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 until unashtukia imeshafika kwa 100 USD, 150 or even 200 USD plus. Na si ndio hii? Si mambo hapo hivi kwa live wakuu. That's hebu tuone. Hiyo tumepiga some back to back wins. Hapo hivi tumepiga some back to back wins. Hapo hivi tumepiga, bro, haina recovery. What do you mean by recovery? You just set martingale, just make sure umeset martingale to 1. Martingale yako, product martingale to 1. Product martingale always set to 1 ku avoid, product martingale always set to 1 ku avoid, like for recovery purposes, that is, Na kama umeexecute, hebu confirm hapo hivyo chini. Wewe umepiga ngapi? As for me, nishapiga some 3 back to back wins. Na hizo zilikuwa tu like za kwanza kwanza. Na mambo imekuwa best, of course, 3.81, mambo hapo hivyo iko sawa ajaba. You too fast in your explanation, bro. Please help us to adjust a little bit. Almabu, kimbia pale hivyo kwa YouTube utaona everything. Kimbia pale hivyo kwa YouTube utaona everything. I'm explaining everything right from scratch. Hebu tuone, unajua sijui bro wako huwa ana stake almost 90%. 90% of what, bro? 90% of the account ama 90% of the what? Tulisema hapa hivi hakuna pupa na hakuna pressure. Tunaenda kila mtu na pace yake. Alright, naona hapo hivyo McDonald ameshapiga some $5. Congratulations. Aya, nini ingine? Hey, how are you, Green? How was your Sunday? Mimi niko Prince, ni aje mtu wangu, long time. Long time, Prince. Long time na kucheki maji, hebu nianze kuona hapa hivi. Stimax amesema amepiga negative aje mtu wangu tena? How come? How come? How come? Nini umefanya hapo hivyo ukapiga negative? Juu sisi tumepata some 3 back to back. Alafu zimekuwa too simple sana. Hebu tuone. Shatra anasema ashapiga zake 12. Congratulations. Aya, Deno anasema scene, what scene? Aya, so McDonald anasema ashapiga yake 5.07. Congratulations. Hey, how are you? Huyo ni Prince, niko fiti sana, labda wewe mtu wangu. Aya, mbona mimi napiga loss mkuu? Umepiga ngapi? Negative what? Mtu ambia hapo hivyo chini. Alafu make sure umeweka configurations design yenye mimi personally nimeweka, sorry. Mimi personally design yenye nimeweka configurations zikuwe the same same. Alafu usingoje hapa hivi ati niingie kwa screens zangu. Nilisema mimi nakuonyesha, I'm here to guide you. We uingie kwa simu yako uende kwa tool. That's why unaonaga naenda kwa tool, ndo pia wewe uende kwa tool ya simu yako. Ungoje entry point hapo hivyo. Usitegemee hii yangu yenye naonyeshana hapa hivi kwa screens. Unajua ni kwa nini? Hapa hivi kwa YouTube kuna kuoga transmission delays. So by the time upate hii video ni after some 5 seconds hivi ama 3 to 5 seconds. So unaona utaingia nikiwa nishaanza kuingia, and that's the reason why unaweza piga loss. So just make sure umechukua loss from, not loss, umechukua tape, inaitwa aje? Umechukua entry point, sorry, umechukua entry point from your phone side yako, like utaangalia analysis tool alafu ngoje entry point hapo hivyo kwa simu yako. Sijui kama hapo hivyo tunaelewana. Sijui hapo hivyo tunaelewana wakuu. So hapo hivyo Boni anasema ashapiga $3. We have Dremo Trump ameshapiga 1.26. Congratulations you all. Munga ameshapiga some 3.8. Congratulations. Mimi niko poa, I'm just saving AMIG. Alright, manze niko fiti sana and I hope mambo iko sawa by the way. Bro, okay, naeka 10 USD na hiyo account. Sisi sasa tu hiyo ni overdo my G. Hiyo ni overdo. Sisi hapa hivi nilisema tuko on, like mimi ni ambassador wa wakulima wadogo wote, eh? Mimi ni ambassador wa wakulima wadogo wote mahali wamefika. So that's why naelewa masilahi ya wakulima wadogo. Hakuna vile unaweza ambia mkulima mdogo a stake something like $10. Sasa akiblow atabaki na nini na ako na account ya $10? So hapo hivyo ni bad. So mimi najali masilahi ya wakulima wadogo and that's why I always stake kimkulima mdogo. Alright, so I hope umeelewa hapo hivyo. 0.8, congratulations. Saja anasema negative na sio leo pekee na try on my own. Ai. Ebu fanya ingine hapo. 9Ks maybe uone umepiga negative mob. Ebu kwanza uende pale hivyo kwa your demo ubacktest the same same strategy yenye tunatumia. Na in case mambo ingiane, by the way, you can copy your trades right from demo account, ziduplicate ama zi replicate kwa your real account. Haya, so hao watu wanapiga loss wanatumia entry yako. Yeah, that might be the reason mnafaa kuchukua, ama nitawaonyesha, mnafaa kuchukua entry point from your side. Si hapa hivi kwa yenye unaona kwa screen yangu hapa hivi. Chukua from your phone. Kitu yenye nimesema uangalie, uende uangalie sasa kwa simu yako yenyewe. Aya, so soko bado iko best, sawa. All the best my G. Ya mambo iko sawa sasa, I'm back to business. Acha nitafute pesa sasa, thing will align. Aya, manze, we wish you all the best. Tuko hapa hivi. We wish you all the best. So let's go to 100 index. Naona hapo hivyo Munga anasema mambo iko best, but pia hapa hivi naona iko best by this. Sijui kama iko best hapa hivyo, mnaona aje? Ukicompare 50 hiyo, Munga, ukicompare hiyo 100 index na hii, gani iko best? Ukicompare hiyo 50 index, ama wacha tu compare, this was 10 1s, right? So wacha tu compare na hiyo 50 index anasema.
Let's compare tuone vile mambo iko. That's really hapo hivyo ni noma, my G. Wacha tu turudi kwa 10 1S yetu. Bado haija confirm the least appearance. Nimeona kuna vile bado hazija, hata hii imesha change tena. Hii pia imesha change. Do you have any other volatility yenye imesha meet our conditions? Oh, ni aje Crusher? Nime notice hapo hivyo sikuwa nimeset, but nitaset. Asante kwa kunikumbusha. So do you have any other volatility yenye unaona hapa hivi iko checked? Do you have any other volatility unaona hapa hivyo iko checked hapa hivi? Aya, hii ni 100 index. But then naona iko sawa. That's 0 and that's 4. That's 11 and that's ai, by the iko best hapa hivi. Ukiangalia hata kuna 11% tatu. So most probably tukiingia hapo hivyo kwa order, that is 100 index, lazima mambo itakuwa best. So mnaona aje? Mnaona aje? Tuingie hapo hivyo kwa 100 ama mnaona aje? Tuingie hapo hivyo kwa 100 index even, not even but order. So it's 100 index if, sorry, 100 index. Hii even nimeizoea sana. It's 100 index order. So kila mtu akimbia hapo hivyo teketeke kwa 100 index odd, chukua CMV Pro, iset hiyo design, alafu ingie pale hivyo teketeke. Ya, naona 100 index odd ziko sawa. So tunaingia hapo hivyo in a few, tunaingia hapo hivyo in a few, tunaingia hapo hivyo in a few. So just make sure before ni set up my device the same, umeenda hapo hivyo as well ukaset yako hiyo design, ndio mambo ikuwe best, eh? 100 index, 100 index, my guys, eh? This was my previous TP by the way. Na nasikiaga vibaya nikireset TP yenye nilime hit. Nasikiaga mtu wangu vibaya, eh? Nasikiaga vibaya nikitoa hiyo, congratulations nini nini nini, ai. So let's hope for the best from the next basi. Wacha tuone at least kama hiyo ingine tutapiga ama ni aje. So nakuja bado kwa the same same bot of which in CMV Pro. Na by then nitawekea bots zingine kali kali hapo hivyo kwa site mtaziona tu manzie. Naendelea kuwakukia vitu kali kali. So let's go to 100 index and then you're going for eve. It's order. It's 100 index order. Make sure hapo hivyo umekuwa specific. It's 100 index order. Ndio hiyo hapo hivyo it's order. 100 index order. V100 index ndio hiyo. V100 index and then we're going for odd. Sasa so ukisha configure your bot, so kuna kitu umesema eti unaweza copy trade kwa demo account. Yeah, nitakuonyesha ukienda kwa your demo account, ukikuja hapa hivi, wacha nikuonyeshe. Unaona ukiwa kwa your demo account, kuja hapa hivi kwa copy trading. Ukiwa kwa your demo account, kuja hapa hivi kwa option ya copy trading, ukuja hapa hivi useme start demo to real. So kama uko profitable on demo account, utakuwa profitable as well kwa your real account. Ukifinya hapa hivi sasa utakuwa una trade pale hivyo kwa demo account yako kama conditions ziko best. So utakuja hapo ufinye start demo to real. So utakuwa una execute on demo but profits zinajionyesha on your real account kama umeenda on profit, na ukipiga loss as well zinajionyesha hapo hivyo. So hao ni kwa wenye wanasemaga wameivia kwa demo, just use that amazing method hapo hivyo. So let's go back here. Acha tuende hapo hivi bado kwa analysis, kwa bots tumeweka 100 index odd, right? Ndio hizo configurations zangu. Aya, so tunakuja hapa hivi kwa tool tuweke the same same 100, tuko 100 index, right? 100 index. Hebu nione comments zenu mnasema aje hapo hivi. Beta ya S bro, what do you mean? What do you mean? Na kuna kitu umesema, I hope umeelewa 50 utuwekee ile ya kusema King of Green Blizzards ukihit TP, hiyo mtu usikia. Ah, ina noma, nitawasetia basi, nitawasetia hiyo. Nitawasetia, no worry. No worry. So tuende hapo hivyo kwa 100 index basi na configurations shapiga. So hapo hivi kwa strategy ya order, as you all know, unafaa ku make sure that the green bar and the blue bar zote ziko on odd digits na ziko na percentages zenye ziko above 11%. Na in case ukuwe na any supporting na nimezoea kuziita supporting documents, but it's supporting digits bado kwa the same same odd, mambo itakuwa best. Tunaona hapa hivi, this is 3, this is 9, but tuko na supporting digit which is 7, bado ni odd na iko na 11.4. So hii ina support hizi zingine zenye ni odds bado. So that means hapo hivyo mambo iko imara zaidi. Sawa sawa. So utakuja hapo hivi uchukue 0 as your entry point. Unajua ni kwa nini? It's the least appearing even among all the digits. Least appearing even among all the digits ndio unatumiaga kama entry point yako ya odd trade type. Sasa so unakuja hapa hivi sasa, the tick pointer ikishakuja hapo hivi iguze kwa 0, unangoja sasa within the next 5 ticks. Zinakaa processes mingi but once umezoea itakuwa tu ni kama 1 2 3 ABC. Very simple. So hii tick pointer ikikuja hapa hivi kwa 0, unangoja within the next 5 ticks. Ikiguza some double odds, Hapo hivi ufinye run. Ikikosa kuguza some double odds na 5 ticks ziishe, unarudi unangoja tena ikuja hapo hivi iguze 0. Sawa sawa. And I'm hoping that mnaelewa whatever I'm saying, by the way. So acha tungoje, and I'm hoping that pia nyinyi mna execute pamoja na mimi hapa hivi, and I'm wishing you all the best. So let me just show you practically what I mean. That's hapo, wacha tungoje. It's either 0 ama 8, since unaona saa hizi zina tie. So wacha tuweke kidole ready kwa run. Ikipick either 0 ama 8, since zote saa hizi zinatoshana, tunaanza kuexecute ASAP. Not exact ASAP, but hiyo itakuwa entry point trigger. Then after that lazima uconfirm na some consecutive odds mbili zikifuatana. So that's 5, that's 9, that's 4 hapo hivi. Hiyo ni hiyo, hii ni gani? Aya, ndio hiyo 8. So kidole ready kwa run, kiguza some double odds, hiyo ni even. Odd ya kwanza ndio hii, alafu odd ya pili ndio hapo hivyo kwa 5. So finya run, mtu wangu, and really hope for the best from this amazing execution. Ya kwanza nimeuma loss, but I'm hoping for the best from these, since bado naona conditions ziko fully checked hapa hivi, hakuna mambo inaweza enda mbaya. Sasa sawa, so tuko hapa hivi until last minute to hit our targets, alafu sisi tujitoe. And for those who are wondering conditions ni gani, ndo hizi hapa hivi. By the way, tunaendelea kupiga mambo live. So far niko on positive, by the way, na mambo iko tu sawa polepole hapo hivyo bila pressure at all, na conditions bado ziko fully checked. Entry point trigger iko hapo hivi kwa digit 8. Sasa sawa guys, so let me see from you. Unaweza piga runs zako 3 to 7. Ndo hii so far tuko 2.62, by this sijaonyesha, na bado tunasonga mdogo mdogo until we hit our target, tujitoe another loss hapo hivyo, but tukipiga loss normally huwa tuna recover within the shortest time possible. So conditions bado ziko fully checked. You can check from your side, usiingililie side yangu na screen zangu. Check from your side. Ukipata that ziko fully checked, ingia. Ukipata haziko fully checked, ngoja. But kuchukua from your side, I think it's the best. Ndio hiyo, tusha hit our very first TP for the session. Hii ni first TP kweli? Ah, I think this is almost the third one. No, hii, but this is the first TP for odd, si ndio? So hapo hivi unaona in exactly some 8 runs creations, but lucky enough for us tumeshatoka na 3.95 USD right from 15 mahali tumeanzia. Ai, mambo iko best hapo hivyo ajab. So unaona tayari imeshafika kwa 23 na target tumesema ni 200. So tuta trade back to back hata kama tutafika saa ngapi kwa so mbili, mtu wangu, hapo hivyo ndo tutasimamia. Ama nyinyi mnaona aje? Ama nyinyi mnaona aje? Until tufike, hata kama tutafika saa ngapi, tusimamie kwa 200, hata kama tutaipiga saa ngapi. Nani wanasupport hiyo? Kina nani wanasema watanisupport hadi nifike kwa 200 hapa hivi? Kina nani wanasema watanisupport hapo hivyo hadi nifike kwa 200 USD, hata kama itatutake how long? Who is ready for this amazing flipping session? Naona Steve Max anasema ako ndani. Alright. Nani mwingine baadhi ako ndani? Who is going? Na onyesha, tuelezee saizi lazima uone. Tuendelee. Alright, no problem, my G. Aya, twende, twende, twende. I do, I'm ready. Alright. Aya, twende, twende. Aya, back to back. Na wacheki niko ndani. Ehe, but sijapata TP so far, but tunaenda strong. All the best, my G. Aya, tuendelee, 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 tuendelee. Tuendelee. Nani mwingine hapo hivyo anasema atasupport hadi tufike hapo hivyo? Nani mwingine anasema atasupport hapo hivyo hadi tufike? Hmm? Nani mwingine hapo hivyo anasema atasupport hadi tufike? Currently tuko kwa 3.95, ah? Currently tuko kwa 3.95 USD. Alafu mahali tutafika ndo tutatolea do yetu, alafu tumalizie siku hapo hivyo. Tunapiganga tu hivyo polepole, na hii inakuwaga ya wakulima wadogo. Hmm? Hii inakuwaga ya wakulima wadogo. So tuendelee. Tuendelee, si ndio? So tuende kwa another one, tuone vile mambo iko. Tuendelee tuone vile mambo iko. Tuendelee tuone vile mambo iko. Tuendelee tuone vile mambo iko. Bado volatility iko checked ama iko checked? Someone confirm. Bado volatility iko checked ama iko checked? Bado volatility iko checked ama iko checked, wakuu? Bado volatility iko checked ama iko checked? Someone confirm iko sawa. 9 and 7 and then 5. Ah, 5 a tuko na 3, tuko na 5 na tuko na, ama imesha change. Ilikuwa gani? Ah, hii tumeenda ingine. Sasa hii ni gani tumeenda? Tulikuwa kwa 100 index. Aya, tuko na 9, tuko na 7 na tuko na 3 na tuko na 5 as well. Hizo unaona zina dominate the most hapo hivyo. So most probably hapo hivyo mambo iko best hapo hivyo in the world. So what do you think from that?
What do you think? Ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee, my guys? Na kwa hiyo previous execution, hebu mtu aconfirm, nani anataka confirm, nani umepiga ngapi so far kwenye tumeexecute? Someone confirm how much have you secured already? Someone confirm how much have you secured already? Juu nimeona wasee mob baadhi hapo hivi, mambo yao iko best hapo hivyo. Wasee wanazipo back to back. Wasee wanazipocket back to back hapo hivyo. For the Doubting Thomas, he's waiters at the moon. So ndo hiyo 2.39. Congratulations, hiyo anaitwa Deno. Congratulations, my G. Congratulations. Haya, so let me reset my previous executions. Ndio tuendelee sasa. Tuendelee, ndio tuendelee, ndio tuendelee. Bado entry point trigger hapo hivi naona inachezea kwa this is it, right? Bado entry point trigger naona hapo hivi inachezea kwa 8. Bado entry point trigger yetu naona inachezea kwa 8, but kuna vile sasa 6 imeanza kuchange. So in case mkuwe na any alternative, in case mkuwe na alternative hapo hivyo ya volatility, tunaweza choose hiyo instead. Juu design naona hapo hivi, yeah, naona hiyo 6 imechange, so that's why nawaambia kama mko na alternative, kama mko na alternative volatility, mnaweza kuchanua hapo hivyo teke teke, tuende hapo hivyo to check out as well, tuendelee kuexecute ama ni aje? In case of any alternative, kama mko na alternative whatever hapo hivyo mnaweza tuchanua, ama acha nianze kusearch search mimi nione kama nitapata ama sitapata. Yeah. Tuone tutapata ama hatutapata. Tuone kama tutapata ama hatutapata. Tuone kama tutapata ama hatutapata. Tuone kama tutapata ama hatutapata. So wacha tuendelee hapo hivyo. Wacha tuendelee hapo hivyo. Naona wasee, alright, naona mnaendelea kusecure by the way. Naona mnaendelea kusecure hapo hivyo by the way. Na for the Doubting Thomases, kuna msee ana insist sijui, oh, sijui jana for the Doubting Thomases. Hii sasa huyu anakuja like really? Unadhani tunaweza haribu time yetu hapa hivi mtu wangu tusiji. This is the, unaweza enda uangalie. These are real account by the way. These are real account. Ndio hiyo CR yangu unaweza enda uangalie. And then this is the USD account of course. Haya, hata kama okay, hata kama ni by the way, hata kama ni demo, hata ukigrow right from 15 ufike kwa 100, si bado wewe ni mnoma ama si bado wewe ni mnoma? But currently by the way, for the Doubting Thomas will grow this amazing account. Alafu to withdraw. Ni nyinyi mtaniambia app yenye tunatumia ku withdraw of course. Alright, ni nyinyi of course mtaniambia app yenye tutatumia ku withdraw in case maybe kuna Doubting Thomases, but of course hizo ni vitu minor and I don't expect nini sijui nini nini. So that's it, that's it, that's it. So hebu tuone. Na kama unataka kuona kila kitu by the way, anaitwa aje huyu kijana, anaitwa aje? Andrew, the Doubting Thomas. Kimbia pale hivyo YouTube, jina ni hii mtu wangu. Hapo hivyo tunafanya kila kitu live. Hapa hivi acha hivi, acha hapa hivi tunaonyesha the bot. Hapa hivi utaona pata kila kitu pale hivyo live kwa YouTube. YouTube yetu ndio hiyo, unaweza enda check out hapo hivyo. Sasa so tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Dreamertop anasema amepiga sijui negative. Manze iza jo. Dreamertop ni aje? Dreamertop ni aje? Nini imehappen hapo hivyo? Naona wengine wamepata kakitu, side yako ndo kumechemka. What's up? What's up my G? What's up my G? Maureen. Sawa, tunaendelea, tunaendelea Maureen. But tumesema tuko hapa hivi until ni hit 200, si ndio? We are here until to hit 2. Alafu kesho by the way, nilikuwa karibu nisahau. Kesho tuko na ile challenge yetu bado. Kesho tuko na ile challenge yetu bado ya kugrow right from 50 USD to 1000 USD within the next 3 days. From 50 USD to 1000 USD in 3 days. So kama mtu wangu uko na 50 USD mahali, just make sure tumepatana kesho kwa session ya asubuhi ndo tunaanza. Kwa session ya asubuhi ndo tunaanza. Mmeinsist na hiyo 51S, acha tukimbia hapo hivyo basi. Doubting Thomas is ameenda wapi tena? Huyu kijana wenu Andrew ameenda wapi, the Doubting Thomas? Bro, mi napiga maprofits kivyangu juu ulinipanga already. Thanks much. Blessed. Anaitwa Taboy. Taboy manze, congratulations. Let's keep on pocketing those green blizzards. Huh? Oh, Andrew. Andrew ndo hiyo. Andrew anasema tuko demo, sawa.
Ai, noma hiyo. So let's go to 51S. Naona hapo hivyo mambo iko best by the ya kuexecute on, but do you have any supporting digit hapo hivyo kwa 51S, guys? Do you have any supporting digit? Juu unaona hapa hivi, Juu kidogo. Juu, do you have any supporting document sana? Do you have any supporting digit hapa hivi? Juu unaona one of the least appearing pairs is against us our conditions. Tulisema in case unataka kuingia na nini least appearing pairs zote zikiwa haziko kwa even, like kukua moja iko kwa even na ingine iko kwa odd, lazima ukuwe na some supporting digits of which zinafaa kuwa at least another 11% extra apart from the blue bar na the green bar. Apart from the blue bar na the green bar. I hope mmeelewa hiyo strategy. In case ungetaka kuchukua entry hapa hivi, unaona hapa hivi. In case ungetaka kutrade na this amazing volatility kulingana vile conditions ziko. Sits Andrew anaonekana amenijua hii mwaka. I've been for this game manze for more than 3 years now. Yeah, I've been for this game for more than 3 years now. So this is it. In case umenijua this week ama this month. So this is it, by the way. This is it. This is it. This is it. So this is what you do. Ukisema kuchanga kitu fulani, wewe wakuu mwache kuni confuse. Nataka kwanza nielezee hii point. Mkini confuse hii point itarudi tena. Alright, so nimesema kama ungetaka kuexecute hapa hivi 1 and 9. Sasa 1 and 9 ndio ziko checked, but hapa hivi kwa the least appearing pairs tuko na 2, but kitu inaharibu ni 7. Tulisema kama unataka kuexecute na order, kama unataka kuexecute na order, kama unataka kuexecute na order, kama unataka kuexecute na order hapa hivi, unaona hii order, umake sure that kuna at least another extra 11% hapo hivi haijameet hizo conditions. So that's why unaona we have 1 and we have 9. Yes, ziko na blue bar, but kwa the least appearing pairs tuko na 2, alafu 7 inachoma. Sijui kama tumeelewana. I'm trying to explain this in the simplest terms possible. I'm trying to explain this na simplest term possible, simple terms possible. I hope hiyo mmeelewa. So hii basically hatuwezi execute nayo juu hatuna any other 11%. Zingekuwa at least 11% tatu tungengekuwa juu hii ime resist. So wacha tuende kwa ingine tuone vile mambo iko. Wacha tuende kwa ingine tuone vile mambo iko. This is one. This is the hapo hivi inachoma. Ebu mlete another volatility yenye iko best hapo hivyo. 101S odd. Na kwani hakuna mtu anapata ya even? Kwani hakuna mtu anapata ya even wakuu? 101S odd. Hakuna mtu anapata ya even wakuu kwani? Hii ni 100 index. Na kwani hamjaona hii 100 index imesha meet conditions fully? Tuko na 5, tuko na 7 na tuko na 9. Nani hapo hivi anaona 100 index vile mambo iko? Nani hapo hivi anaona 100 index vile mambo iko? Currently mambo iko best ama sio? Currently mambo iko best hapo hivyo kwa 100 index. So what we'll do, no, hiyo hapa nimezoom sana na hii simu. So what we will do, tunakuja hapa hivi kwa our bot. Acha nirudishe hiyo laptop nyuma, ama nimezoom sana. Acha nirudishe hapo hivyo nyuma. And then what we'll do, tunaenda pale hivyo kwa bot yetu, bado ni 100 index order. Zinaonekana mambo after kuharibika zili settle tena. 100 index order, 100 index order, 100 index order, 100 index order, 100 index odd. So kila, oh, kumbe nimeshaweka hiyo side. So kila kitu iko best, right? So turudi hapo hivi kwa tool, 100 index order, 100 index odd, ndo tuweke the same same 100. Alafu sasa tungoje our entry point trigger, right? So our entry point trigger currently itakuwa kwa the least appearing even, of which ni digit 8, sorry, ni digit 8. So we are waiting for this amazing 8 ikuwe hit. Ndo hiyo. So after imekuwa hit, unangoja within the next 5 ticks. Juu hii ni odd, within the next 5 ticks. Ukiguza some double odds, my G, ai, kuja hapo hivi we execute and hope for the best from the same. Sasa so wacha tufanye hii kitu practically. That's 1, that's 3. Wacha tungoje, that's 4, that's 5, that's 0, that's 6, that's 5. Tunangoja hii 8, and then after 8 imekuwa picked within the, aya, ndio hiyo 8. So kidole ready kwa run. Aya, so that's 2, that's 3, and then Another double, 8 ingine ndo hiyo, so double odds, double odds ndo tunachungulia saa hii. Bado hiyo ni even. Aya, 9 ndo hiyo odd ya kwanza. Alafu odd ya, bado manze. Bado manze. Ai, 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 ai. Acha tungoje tena another entry point trigger ikuje hapo hivyo. Alafu tu execute within the shortest time possible. Another entry point trigger hapo hivyo ikuje. Which is it? That's 6 bado. Hii inaruka ruka sana mtu wangu. Haikuji. Sijui haikuji. That's 2, that's 0. 8, 9. Haikuji bana. That's 1. That's 4. That's 7. Na ngoja hii 8. Be patient. Patient pace. Patience, kumbuka patience pays. That's 9. That's 0. Oh my God, that's 1. Inatuweka ndo hiyo. So double odds sasa, double odds, double odds. Odd ya kwanza ndo hiyo. Na zikuwe kwanza, entry point tena ndo hiyo. Odd ya kwanza ndo hiyo. And then bado odd ya kwanza ndo hiyo. Bado. But hii strategy lazima, odd ya kwanza ndo hiyo, ya pili ndo hiyo kwa 3. So finya run mtu wangu and really hope for the best from this amazing execution. Ya kwanza tumeuma negative, but you're really hoping for a recovery ifanyike. Since nikiangalia hapa hivi kwa tool yangu, kila kitu naona iko fully checked 100%. That's 1.29 USD. Bado tunasonga hapo hivyo mdogo mdogo. Our target by 3 ni 3 USD. Kumbuka tuna stake na ka account kadogo, ndio hiyo 2.56. Tunasonga bado mdogo mdogo, tushafika hapo hivyo 26.21. So one more run to hit our target. One more run to hit our target, na ndo hiyo, na ndo hiyo, na ndo hiyo, na ndo hiyo mtu wangu. Na ndo hiyo mtu wangu. Na ndo hiyo mtu wangu. Hiyo ni 3.8. Like tunapiga tu kimkulima mdogo, but by the time tumalizana this amazing execution, by the time na Mint pale ameenda, alienda wapi by this? Simuonage siku hizi hapa hivi kwa lives zetu. So by the time tumalizana this amazing execution, I'm hoping that tutakuwa tumeshafika kwa 150 USD plus. So kama umeexecute, confirm, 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 masani ya kuconfirm hapo hivyo chini umepiga ngapi. Currently in exactly some 4 executions, manze nimemanage kupata only 3 wins and a single loss, of which loss is by the part of the game. But mkuu tumekuwa na the same same exit spots plus 4.76. GMT yangu iko mbele, niliingia mbele yenu. All right. Ebu nifinye okay nione. Ebu nifinye okay tuone kama exit points zako ziko sawa na zangu. Ndo hizo zangu. Zako ziko aje? Zako ziko aje? Nani mwenye amepata exact results kama mimi by the way? Nilianza na exit ya 8. Ya kwanza ndo hii, nika exit 8, ya pili 5, ya pili 5, ya tatu 5, ya 4 7. Nani amepata exit points kama zangu already? Someone confirm. Nione kama tuko pamoja ama maybe kuna mtu mwenye amewacha nyuma. Naona kuna msee anaitwa McDonald anasema ashapata kama zangu na ameshapiga some 4.76. Na hizo ni dollars mtu wangu, hizo si Kenyan shillings, hizo si mashilingi. Hizo ni nini? Hizo zinaitwa aje? Hizo ni angoa. Hizo ni dolari. So Sarah anasema ashapiga positive. Congratulations Sarah. McDonald anasema amepiga 8, ya kwanza akapiga loss kama mimi, ya pili akapiga win kama mimi, ya tatu akapiga win kama mimi, alafu ya nne akapiga win kama mimi. Oh, congratulations my G. Nani mwingine by the Stmax anasema yeye amepiga exit ya 9, 9 by the ni odd, so that means amepiga 3 back to back wins. Yeah? Hii strategy ni ngori. Ni aje Andrew? Sasa umeacha kudot my G. By the way inaeleweka. Kila mtu anakuga na opinion yake na kila opinion by the way inafaa kuwa respected. Ha? That's why unasikiaga mtu akikuja tu na kitu yenye anataka maybe. Mi usibishani. Alright, so that's it. Hapa hivi mtu wangu hakunaga kubahatisha na bado hii ni ya odd, haujaona ya even. Eh? Bado hujaona ya even. Anaitwa aje Andrew? Ah, bado hujaona ya even. Ah, ya even ndo moto zaidi. Hii huwa tunaiepa juu at some point inatuchanganga, but ya even nayo unaweza hata grow account ya $10 ufike mahali kama 80s, 50s kwenda tuseme from 10 to 50s plus. So hebu tuone haya. So umeexecute basi Andrew, umeexecute na umepata ngapi so far? Let me hear from you. How much have you secured? Wait guys, hebu mconfirm hapo hivyo. Mimi nimeshapiga some 3 back to back. Alafu niliwaambia ukitaka ku tell to join us hapa kwa live atashtuka sana.
Inaonekana ndo first time yake kuingia kwa live yetu. But we wish him all the best. We wish him all the best. Andrew anasema ashapiga 3. Alright, congratulations my G. May we all meet at the top. Sasa sawa, bora utakuja hapa hivi na pupa, lazima utavuna. Hii team yenye iko hapa hivi yote hakuna mtu anakuaga na pupa. Unaona? Kila mtu huko contented na ile kidogo anapata per execution. Unaona? Kama mimi hapa hivi, si unaona mimi na stake na only 1.5 USD. Unaona? 1.5 USD peke yake, alafu my target, just imagine it's only $3, but tunatumia the same stake. Stake actually tunabadilishaga tukifika, wacha tufike 40 kwanza. Wacha tufike 40 kwanza to higher to 2. Wacha tufike kwanza 40 USD hapo hivi ndo to higher our stake to 2, alafu target to 4. Hivyo tu, like pole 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 pole. So twende ya event sawa. Sara ni aje? I hope uko fiti hapo hivyo. We have McDonald anasema 75 1S. Sioni soko ya even. Haionekani kwani hii imeshaharibika by this, so hatuwezi execute na hiyo 100 tena. So let's see. Alafu nimesema kina nayo kama uko ready hapa hivi kunisupport until nifikishe account kwa 200 USD. Uconfirm hapo hivyo chini ndo nijue team yenye tunaenda nayo hata kama itakuwa saa ngapi. Juu nayo najua inaweza kaa for long 2 hours plus, but lazima ifike kwa soo mbili. Pole pole tu hivyo hivyo pole pole. Tukihit tuto tutipi twetu tudogo tudogo. Aya, naona hapo hivyo ndo unaingia aki na kuaga kwa live yako leo nimeamua kudeposit aki guide me. Anaitwa aje? Steven Okari. I hope unajua kitu ya kufanya. Juu kuna msee mwingine by the way alikuja hapa hivi na ajui hata ku set the bot na aka deposit nini, aka deposit real money yake. Kama hujui ku execute ama kama hauna basics za trading, mtu wangu, kama hauna basics za trading hapa hivi, itabidi kwanza ucheze cheze na demo. Sitaki uanze kurisk pesa yako hivyo hivyo. Kama hauna zile basics za kujua ku feed, ku configure parameters za bot, like kama kukuja hapa hivi nikikwambia uende 100 on S, uende 100 index odd, iko na shida mtu wangu. I'm pretty sure hata kungoja the entry point itakuwa shida na unaweza jipata mtu wangu umelose. So kama hauna hiyo basic, unaweza cheza cheza kwanza kidogo tu kwa demo account, alafu ukishaivia ukuja hapa hivi sasa uingie officially. Sasa ndio make sure at least hauta risk mambo yako hapo hivyo ukijifunza na real. Sasa so let's see. Let's see, let's see. Aha, niko ready, niko ready. Tulale morning vile na first even tuko na wewe lazima uonjeze. Alright, now Steven akuje pole pole. Kama nimemwambia aje kuconfigure hizi parameters, aende kwanza ajifunze kwa demo, alafu akishaivia sasa ni only three setups nitampea ivie ku trade ama ku set up kila kitu ndo sasa akuje, si ndio? So Lewis uko, niko na basic kidogo. Kama uko na basic iko tu sawa. Hiyo kitu ingine yote nitakuonyesha. So Lewis Murimi anasema 21 10 1S, kuna mwingine anasema 15 1. Hebu kwa we kama uko na any volatility ya even manze, if possible tutafute ya even tukimbia hapo hivyo. Does it have any support in, oh my God. Nataka muangalie hapo hivi kwa 101S. Hii 101S iko na supporting digits mingi. Tuko na 1, excuse me, tuko na 1, tuko na 3, tuko na 5. Unaona vile zimedominate. As well we have 7 na ni 9 tu inatuangusha, but as well kama hizi zote zimeshajipa. Sasa 9 9 ni kitu ya kutusumbua kweli. Alafu ukiangalia pia the opposite side we have 6 and we have 9, the least appearing pairs. So tumesema kama inacheza 6 actually iko best. Sijui kama mnacheki. Who is here with me? Confirm. Someone confirm. Kama already mmeconfirm this amazing setup is the best. Kama una confirm that mambo hapo hivi iko best, hebu confirm hapo hivyo chini kama una agree that hapo hivi kwa 101S mambo iko best. Confirm hapo hivyo chini teketeke with some fire emojis. Ah. Ndio sasa tuende hapo hivyo tupige executions zetu polite and we hope for the best from this amazing execution. It's 10 1S and then we're going for this is what odd, right? So tunaenda na odd. Ndio hizo settings, sijui kama mnazicheki. Watu wangu wa TikTok since waliamua hakuna kuingia YouTube, ah. Since waliamua hakuna kuingia YouTube, watakuwa wanaona tu hiyo screen yao kidogo ya bot settings hapo hivyo. But kama unataka kuona kila kitu fully, of course, tupatane hapo hivyo YouTube. Jina ndio hiyo hapo hivyo nimewapinia. Aya, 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 aya. Sasa hii 10 index mna insist kwani inakaa aje wakuu? Hiyo 10 index mna insist kwani inakaa aje? Haya, hiyo 10 index mna insist kwani inakaa aje? Wacha kwanza tu execute na hii yenye tunaona, ama wacha tuone hiyo 10 index kwanza. Tuicompare. So 10 1S mmeona vile iko. Hii ni even, right? Actually this A. Ume insist. Tungesema even Kim.
Inaitwa Cams. Cams ungesema even ni even, ungepiga nduru ni even ndo tukimbie teketeke. So this is volatility 10 index. Finally tumepata confirmation ya plain index of kwa volatility 10 index, na isitoshe it's even. Alafu tulisema, by the way, wakuu bado mmesahau ile kitu tumesema. Tumesema once umeingia kulike haita kucost anything. Hatuwezi kuwa watu wengi hivyo alafu likes ni nane aje sasa. Just like the live stream, just finya like, haita kucost anything. At least tufike 20 plus itakuwa tu sawa, ama even 40. Kila mtu alike, kila mtu alike this amazing live stream, huh? Ndo tufike a good number, and then let me give you the best of these amazing setups, huh? So let's go to 10 index. Hapa hivyo tuko na probability ya kuexecute na even 10 index even, 10 index even. Today the markets are highly volatile, ndio maana tunakosa even. Oh, wacha tuone 10 index even. Tumeshapata kamoja hapo hivi kamejipa vibaya sana. 10 index even, 10 index, and then we're going for even hapo hivi. So bado nacheza na 1.5. Nataka muangalie parameters zangu, muone totally si za mtu wako na pupa ya kuexecute. Stake ni 1.5, target ni take profit ndio hapo hivyo $3, eh? But martingale yangu iko a bit higher, but I always recommend nyi mcheze tu na martingale ya 1, iko tu sawa. But for 1.2 ukianza kurecover ina recover na higher stake. But ukirecover of course una recover fully. So let's do this. Kwanza acha tu reset our previous executions. Aya, ndio sasa tuanze ingine hapa hivi fresh, of which this is a 10 index even, right? So unakuja hapa hivi kwa simu yako, unaenda kwa the tool. Aya, wacha tuweke 10 index even, right? So kuja hapa hivi weka 10 index even. Hiyo design, hiyo design, hiyo design. So our entry point tulisema ya even inafaa kuwa the least appearing odd among all the digits. Na ukiangalia the least appearing odd by then ni hii 3. So once 3 itakuwa picked, unangoja within the next few ticks, of which ni 3 ticks to be precise. Within the next 3 ticks, ikiguza any even number, any single, isikuwe ati mingi. This is the entry point trigger, this is the entry trigger, but once it's picked, unangoja within the next 3 ticks. Ikiguza any random even apart from the blue bar, apart from the blue bar, jaribu kuavoid the blue bar. So ikiguza any even digit apart from the blue bar, kuja hapa hivi ufinye run and you hope for the best. So let me just do this practically. Digit 5 inakaa aje? Digit 5, hey, digit 5, digit 5. Nilikuwa nimewacha tuko na supporting digits, kwani zilituacha? Ah, hebu tuone, hebu tuone, hebu tuone, hebu tuone, hebu tuone, hebu tuone. Oh, wacha tuipe time kidogo tu tuone kama ita change. Jos, thank you for that information by the way. But hiyo 5 inaonekana inaendelea kuteremka chini. So most probably haiwezi affect executions zetu hiyo design. And as well unaweza confirm. Hebu nitumie hii, imeanza kufanya mambo yake, wacha nitumie ya lapi. Acha nitumie ya lapi hapo hivi, and I hope hapo hivyo nimezoom naona kila kitu. Ah, 5 manze imechoma. Shit. 5 imechoma. 5 nayo hapo hivyo imechoma. So do you have any other volatility? Hapo hivyo 5 imetuchomea bana. Na vile ilikuwa imemeet vizuri, hata hii haija change by this so far. So far hii haija change. This is volatility 10 1S na bado iko sawa kwa order. Hii ni odd bado. Haija change. So wacha we mkipata ya even mnichanua hapo hivyo teketeke. By any chance ukipata ya even, by any chance ukipata ya even, by any chance ukipata ya even, tafadhali tuchanua hapo hivyo teketeke ndio tuingie hapo hivyo tufanye mambo yetu. By any chance ukipata ya even, utuchanua hapo hivyo teketeke tufanye mambo yetu. So let's do this. By any chance ukipata ya even 100 on S, am I late? Not really. Umekuja tu on time. Although tumegrow hii account by the from 15, sasa iko kwa 27, almost doubling it, but you are 1 hour late. 100 on S. Hebu tuone 100 on S yako basi. Hiyo 100 on S inakaa aje? That's 0 and that's 2. Hey, hapa hivi. Hapa hivi si mbaya by the way, but ikigrow grow itakuwa best juu tuko na 0, tuko na 2, tuko na 6 na tuko na 8. Hizo ziko na potential ya kugrow. Hapo hivyo ziko na potential ya kugrow. Hebu pia tu confirm hii ingine 31S inakaa aje. Hapo hivi tunazipiga tu mdogo mdogo na hakuna pressure.
Hakuna pressure hapa hivi. Piga tu zako polite alafu ujitoe. Hii iko best. Actually hii iko best, but shida pia evens zikidominate, odds pia zina dominate. Ukiangalia 1 and 3, manze, they are approaching our even. So hapo hivyo inaweza kuwa tricky sana. Maybe turudi pale hivyo kwa 101S, tungoje at least. Tuone kama ita meet our conditions fully, ndio tuingie, na in case kuna any other digit ama hii side ingine ikianza kutu attack, ah, manze hatuwezi. Aya, I think hapo hivyo mnaona aje? Mnaona aje? You can confirm in case upate any other volatility yenye iko best, unaweza tuchanua hapo hivyo teketeke tukimbie. But as at now, alafu kuwa mja like the video. Ni watu wa kidogo tu wame like. Hebu mlike this amazing live stream, at least tufike mahali poa. So actually imesha change. Unaona 3 imechoma. Ah, hapo hivyo 3 bada. Pole pole tu but sure, slow but sure, slow but sure. Mwendo ni wa kobe, lakini lazima tufike kwa the moon sisi wote. Mwendo ni wa kobe, lakini lazima sisi wote tufike kwa the moon. Na in case maybe mtu wangu utucheki, tuko live pale hivyo kwa YouTube. Yeah, tuko live pale hivyo kwa YouTube, jina ni Greenprint FX, unaweza tucheki hapo hivyo and you'll see everything that you might need to trade profitably. So ebuni naendelea kuzi we, mkipata volatility iko sawa hapo hivyo, tafadhalini, tafadhalini mniambie. Tafadhalini mniambie mkipata volatility yenye imeshaingiana. Ai, msikose kuniambia hapo hivyo chini teketeke. V31S imeshatengenezeka ama bado? Nilikuwa nimeacha iko na some fluctuations hapo hivyo. That's why nimeiwacha kidogo, but wacha turudi back hapo hivyo tuone kama mambo iko sawa. Aya, I think aya, mambo imeshakuwa best hapo hivyo. So tu shit manze, hiyo laptop inataka kuvunjika tu trade na nini. So this is a volatility 31S. Kuja hapo hivi kwa bot yako, which is CMV Pro by the way. Weka hiyo design. Alafu hapo hivi kuja uweke contract type yako to even hiyo design. Alafu bado ka stake kangu ni ka 1.5, but nitaongeza tumefika 30, at least kafike tu hapo hivyo. Sasa so hapo hivi mtu wangu kuja feed 31S. Where is our 31S? Here it is. And then we executing on even. Alafu hapa hivi hatuongei sana. Ni kuingia, kuexecute na kutoka. So kama umesha set hiyo design, it's 31S, it's 31S. Wacha tuende kwa the tool tuone vile mambo iko hapo hivyo kwa 31S. Tuone, dirisha zangu bado nimefungua bana, shangaa umbu zinatoka wapi? 31S. 31S, acheni nifunge madirisha kidogo hapo hivyo. 31S. 31S, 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 31S. Mambo bado iko sawa ama iliharibika by the way? Where is our 31S? Hii, aya. Aya, aya, aya. Sasa tungoje. Kila mtu akuwe on standby mode. This is the entry point trigger, the least appearing among all the odd numbers. Ndio hiyo 7. So ikishaguzwa, hii tick pointer ishaguza 7 hapo hivi. Ikishakuja tu iguze hii design, aya, tunangoja within the next 3 ticks. Ikiguza any random even number apart from the blue bar, tuingie sasa. So let's do this. Timing, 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 timing. Tunangoja 7. So kidole ready kwa run kwa kila msee. Timing, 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 timing hapo hivyo. Timing, timing, ndio hiyo 7. Ah, manze hapo hivyo imenipata off guard. Wacha tena, wacha tena, wacha tena. Ah, ndio hiyo 7. And then ndio hiyo 0. So finya kitu mtu wangu, finya run and really hope for the best from these amazing. Ya kwanza tumepiga on negative, but we are hoping for a recovery by the ifanye mambo yake. So wacha niendelee kutrack aka kitu. So far tuko on positive na tunasonga tu mdogo mdogo until we hit our target. Ingine hapo hivyo ndo tuko on positive, tushafika 2.56. Ah, ingine ndo hiyo tuko on. Very simple ndo hiyo. Very simple ndo hiyo. Very simple my G's ndo hiyo. Mnaona aje? So kama umeexecute hapo hivyo, hebu confirm how much you have secured so far. Na hiyo ilikuwa simple ajab. As you can see, in exactly some 4 runs nimemanage kupata some 3 wins and only single loss, and cumulatively nishafika kwa 31.31 USD hapo hivyo, na mambo iko best ajab. So how much have you secured already? Hadi simu yangu mtu wangu inaisha moto. How much have you secured already? I wanna see right now. How much have you secured already? Mimi side yangu nimepata only 3.83. Fire. Anaitwa Boni anasema ashapiga some 3.83. Congratulations, my G. Ai, hii ni wakulima wadogo. Wote lazima tupatane kwa the moon, by the way. Hakuna mtu tunaacha nyuma. Aya, Sabist anasema ashapiga fire wins. We have Collins Kungu ameshapiga some 7.71 USD. Congratulations, my G. Aya, nani mwingine hapo hivyo ameexecute, and how much have you secured so far? Hizi strategies by these you kwa best hapa hivi za kuexecute on even and odd. Na most of the time lazima utoke na kakitu. But of course kuna kuga time ingine market inaanzaga kutuchezea cartoon. Unaweza pata fluctuations zimeoccur. So kupiga loss at some point tunaweza sema ni normal, but si eti unormalize on kupiga losses. Always maximize on making profits, huh? Vile tu unaona hapa hivi, I think kwa hizo executions zote zenye nimepiga ni kama kila moja hapo hivyo nimehit the TP. So let me see how much have you secured so far, guys, huh? How much have you secured so far? I wanna see right now. Entry point tunaangalia gani? Please repeat. Kimbia pale hivyo kwa YouTube utaona kila kitu vile na explain. Jina ndo hii hapo hivyo inaitwa Greenprint FX. So how much is States here? States ni aje? Alikuwa anaitwa aje? Ako hapa hivi kweli umeexecute tena mtu wangu? Hebu confirm tuambie hapo hivyo umepiga ngapi kama uko hapa hivi ndani. Ilikuwa anaitwa Andrew. Andrew, uko ndani ama ulishatoka? Confirm how much have you secured so far? I wanna see. I wanna see how much have you secured so far. So this is 31.31, by the way, on profit. Nani amepata exit points kama zangu, by the way? Nani amepata exit points kama zangu, by the way? Nani amepata exit points kama zangu so far? States ndo huyo anazipocket back to back. We, nani amepata exit points kama zangu? 9482 9482. Nani amepata exit points kama zangu hapo hivyo? Nani amepata huyo ni nani? Huyo ni, oh, huyo ni Mark. Oh, Stimac. Ni Stimac ama ni Stamac? Anasema shapiga some 4.2. Huyu jamaa Andrew alienda wapi tena? Alright, so someone confirm nani amepata exit points kama zangu by the way before niendelee. Nione kama tuko tunatembea pamoja. Photocopy bro, ni aje mi, Sabist? Umepiga kama mimi? Umepiga kama mimi? And how much have you secured so far? Hebu comment hapo hivyo chini. I wanna see umepiga kama, if yes, umepata ngapi kabisa? How much have you secured? Mimi nimepiga some 3.83 USD and so far my account right from 15 nachezea kwa 31. That means nisha double my account right now. 50 index mkuu sawa sana, kimbia pale hivyo teketeke. 50 index sawa sawa, kimbia pale hivyo teketeke within the shortest time possible. Oh, hii imeshaharibika. Sawa, acha tuende kwa 50 index basi tuone vile mambo iko. Na hakuna kukaa kwa hizi soko. Unapiga tu kidogo unajitoa. Piga tu kidogo unajitoa. Haya. As you can see, we have 0 supporting, we have 2, we have 4 as the most appearing digits, and then we also have hizo ziko tu sawa, hizo ziko tu sawa, and then our entry point trigger currently is at digit 3 as the least appearing odd among all our digits. Sasa nilikuwa na $5 plus 1.6. Congratulations, my G. Now let me do this. Aya, wacha ni reset my previous execution. Ndio sasa tuende kwa ingine. This is 50 index, index even bado. Hizi evens, mtu wangu, niliwaambia once tumeanza kuzipiga hivi zinakuwa so addictive, hakunaga kurudi nyuma, eh? Unazipiga, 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 unazipiga back to back. So that's 50 index even, by the way. 50 index even, 50 index even. Kuja hapo hivyo kwa bot yako na umake sure umeexecute juu hii nayo ni plain index, alafu isitoshe ni even. 50 index even sio mchezo. So unapiga tu runs zako polite na unajitoa on profit. Alafu make sure at least ume like the live. Naona so far tuko 18 likes. Keep on liking the live at least tufike more than 20 plus. Itakuwa tu sawa. Hakuna kitu na kucost. Like ni kitu ya kunyima mtu kweli, mtu wangu, surely? Alright, so tuende pale hivyo kwa 50 index. 50 index ndio hiyo, nimesha set bot yangu hivyo, hiyo design. Na hii bot by the way, kwa wenye hawajui, utaipata hapo hivyo kwa www.dbotspace.com. The bot itself inaitwa CMV Pro, ndio hiyo hapo hivyo. And then kama unataka kujoin our Telegram channel for strategies, enda hapo hivyo kwa your browser usearch t.me/derivelibrary, utajipata kwa hiyo Telegram yetu yenye tumefungua juzi juzi. Hii ni ya PDFs only and strategies in video form. Like ni ya strategies in video form and PDFs only. So let's go back to our volatility ndo tuendelee. So tunakuja hapa hivi kwa tool tuweke the same same 50 index.
So kuja hapa hivi kwa volatility 50 index bado, alafu tumesema tuna grow hadi last minute tufika kwa 5, kwa 200 USD. So hapa hivi ni 50 index, but tukifika pia so 150 plus itakuwa tu sawa. But tunaona imeshaanza kupanda panda, so the moment tutaongeza stake utaanza kuona growth vile itakimbia. Alright, so entry point currently saa hii bado iko kwa 3. Entry point currently is at 3, ndo hii hapa hivi kwa 3 ndo kuna entry point trigger. Hapo hivi kwa 3 tuko kwa entry point trigger. Sasa ndo the entry point trigger, and then ikiguza tu hivi na aka tick pointer, unangoja within the next 3 ticks, ikiguza any random even number apart from the blue bar, kuja hapa hivi ufinye run and hope for the best. So let me just show you practically how we normally do it like a pro. So ngoja tick pointer ikuja hapa hivi, zero is appearing. Actually zero is appearing, angoa zero is appearing most manze. Sasa zero bado si ni even, mtu wangu. Don't worry about that. Zero bado ni even. Don't worry about that, my G. So let's do this. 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 Haya, tungoje 3, tungoje 3, tungoje 3. 3 is our entry point trigger, and once it's picked na this tick pointer, tunangoja sasa on standby mode. So that's 2. Hii ni 8 hapa hivi. Hii ni 7 hapa hivi mtu wangu. Hii ni 6 hapa hivi mtu wangu. Hiyo ni 0 hapo hivyo mtu wangu. Hiyo ni 6. Unaona vile evens zinaingiana? 9 hapo hivyo hiyo. Haya, angoa, that's 6. 8, hizo ni evens zote. Haya, tunangoja hii 3 ndo tuingie. Oh my God. Hiyo ni 8 bado. Hiyo ni 8 mtu wangu, hiyo ni 1 hapo hivyo. Na ngoja hii 3. We, kwani hii 3 haikuji bana? Wakati tunahitaji haikuji, but ukiona ikidelay hivyo, unapiganga some 3 back to back. Ndio hiyo kidole ready kwa run, ikiguza any random even, hiyo ni 5, and then hiyo ni 3 tena. Ehe, ikiguza any random even tunaingia ASAP. Aya, ndio hiyo 1. Aya, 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 ndio hiyo 3 tena. Ikiguza any random, apart from the blue bar. 6 ndio hiyo. So finya run mtu wangu and really hope for the best from this amazing execution. Ya kwanza so far tumeanza on profit, as you can see tuko positive 1.27, and we are really hoping for the best from this amazing execution. Ya pili hapo hivyo tumeuma loss, but we are really hoping for a recovery ifanye mambo yake within the shortest time possible. So wacha tuone shida inaingilia wapi juu ya hiyo negative yenye tumepiga hapo hivyo, but we are hoping for a recovery kuja hapo hivyo soon. Alafu tukishapiga recovery yetu of course, we are, ndo hiyo so far tuko at 2.6, sijui kama mnacheki, bado tunasonga. Aya, wacha tuone, wacha to track the tick pointer, to track the tick pointer, and then boom, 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 boom. That's it. That's it, my G. That's it, my G. That's how you always do it like a pro. Like hakuna sijui kubahatisha and all that. Piga vitu legit. Piga vitu legit. And you always know nani anakuwaga na legit strategy. Hizi hapa hivi, the ambassador wa wakulima wadogo. Actually, that's my name from today. I think that's the best name ya kuji, mi ndo ambassador wa wakulima wadogo. Ama ni aje wakuu? I'm the ambassador wa wakulima wadogo. Juu design yenye tuna grow na hapa hivi, ai noma sana my G. Kama kaka account nikikwambia kametoka 15, unadhani ni mzaa, but so far tumeshapiga more than 2000 USD, 2000 Kenyan shillings on profit. Right from 15 sasa kanachezea 35. Nataka sasa ni higher my stake. So zero yangu iko 17, iko normal. You can just refresh. You can just refresh. So how much have you managed to secure so far? I wanna see. Alafu hiyo jina mnaiona aje? Ambassador wa wakulima wadogo mnaiona aje? Hiyo jina ya ambassador wa wakulima wadogo mnaiona aje? So anytime mnani address ama mna communicate na mimi, uniite ambassador wa wakulima wadogo. That's the best name by the way. Bado mimi ndo King of Green Blizzards. Design mnaona tunaziprint hapa hivi the Green Blizzard, eh? Back to back. Na mambo hapo viko live, eh? Na bado mimi ndo Moon Captain, eh? Lakini mambo hapo hivi iko noma, si ndio? Iko best. Ni Moon Captain, mara ni ambassador wa wakulima wadogo, mara ni King of Green Blizzards, mara ndo Green, like majina yote hiyo ni yangu by the way. But for now na prefer mniite ambassador wa wakulima wadogo. Sasa guys, so let's see. Aya, so 1.96, that was Sabist. Congratulations my G. Aya, hapo hivyo si ni kweli ambassador wa small scale farmers vile inafaa my G. Aya, McDonald anasema hapo hivyo 2.7 nilifanya makosa nikaingia na blue bar kidogo nijitume. Unaona sasa?
Always make sure haujaingia na blue bar. Blue bar nayo inaweza kutuma ushago vibaya sana. So amasa sana ya ni mimi sasa hiyo Yothamu ni aje? Sijai kuona au unakuwaga tu umetulia hapo hivyo. Mkuu, niliuma loss mara ya kwanza nikarudi 4, saa hii niko 17. So umegrow right from 4 to 17 ama umemaanisha aje? Anyway, ndio kukaa mtuelezee site na bot, tutaelezewa hapo hapo chini na moderator wetu anaitwa Crusher. Aya, so Crusher ni aje bedhi anasema bado ni mi waziri wa fedha. Hakuna eni nakataa. Hakuna eni nakataa. Mambo iko best, ndio? Aya, so mnaona aje? Turudie the same same volatility. By the way, naona hapo hivyo bado conditions ziko fully checked. Ukiangalia tuko na 2 na tuko na 4 na tuko na supporting digit hapa hivi which is 6. So hapo hivyo mtu wangu, the only thing remaining ni kuexecute and you hope for the best. Na bedhi kuna mtu mwenye amepata exit points kama zangu kweli? Kwa mwenye mmeexecute, kuna mtu amepata exit points kama zangu kweli ama ni mimi nimepata tu kivyangu hizo? Tumeanza na 80, 81, 815, 86, 815, 86. Kama umepata kama hizo, hebu confirm hapo hivyo chini. Meanwhile, let me just reset. Ndio niende sasa kwa, is it the same same volatility? Ilikuwa tulikuwa, yeah, it's 50 index actually. So tungoje entry point trigger tena. Tungoje our entry point trigger tena and I wish you all the best by the way. So we are waiting for these three. Tunangoja E3 hapo hivi kuwe picked ndo nikuonyesha how we normally do it like a pro. Na bado tumesema hii account lazima ilale kwa 200. Najua inakaa kadogo saa hii but bado tunasonga. Tunasonga nayo hivyo hivyo tu until ifike kwa 200 USD. But of course tunaongeza stake next time tukikuja hapo hivyo, lazima tuongeze stake kwa the next execution. Kwa the next execution lazima tuongeze stake. So wacha ningoje 3 hapa hivi. My entry point trigger 3 ndo hii hapo hivi, ndo tunangoja ikuje ipikiwe na these amazing tip. Ndo hiyo 3. So after 3 ikiguza any random even number apart from the blue bar tunaingia. Aya, imekataa hiyo. Acha tungoje tena 3 ingine. Aya, 3 ingine ndo hiyo, any random even, hiyo ni 1. Alafu hiyo ni 8. So ingia na hiyo 8 ASAP and really hope for the best from these. Ya kwanza imeanza na negative but I'm hoping for a recovery ifanyike since naona conditions by these iko fully checked. Hiyo ni normal kupiga negative kwanza and then unapiga recovery. Unaona? So far so good, 1.29. Tumeko on profit, tusha recover our first loss, and we are really hoping for the best from this amazing execution. Na TP yetu ni kadogo sana, only $3 is our TP, staking with 1.5 USD. Sasa so guys, so kama tuko hapa hivi pamoja, once you recover, kama uko negative jitoe. E9 inataka kututuma ushago. So kama mtu wangu uko ndani hapa hivi na uko on profit, jitoe saa hii, saa hii. Hapa hivi kuna digit yenye haitutakii mazuri. Hapa hivi kuna digit haitutakii mazuri. So kama uko ndani na uko on profits, hii ni alarm. Mtu wangu jitoe ASAP hapo hivyo before mambo ichemuke. Jitoe hapo hivyo ASAP before mambo ichemke. Mimi nishatoka na some 2.95, Mimi nishajitoa. So I hope kila mtu so far ameshatoka. I hope kila mtu hapo hivyo ameshatoka. This is digit 9 na this is digit 9 na hapo hivyo mambo yake ni tricky sana. So I hope hapo umeshatoka. I hope umetoka on point, on time. I hope hapo umetoka on time. Hiyo 9 kuna vile imetuchezea mbaya but we are really hoping that mambo side yenu imekuwa best as well. So kwa wenye tunaendelea kuexecute, mmepata ngapi hapo hivyo? Unajua kumekuwa fluctuation na digit 9 but I really hope of course mmetoka mapema wakati wenye nimewa notify na mmetoka na some positive. So how much have you secured so far? Mmesecure kakitu ama mambo imechemka juu ya digit 9? Let me see right now. How much have you secured so far? How much have you secured so far, my guys? So far niko $38 by the way. So far niko $38. Wacha nifanye math hapa hivi nitaonyesha. So far niko kwa 32, 38, sorry, $38 and naona niongeze my stake to something better. At least ufike tu ndo speed ya ku grow pia iende juu. Si ati inaenda juu sana kwa iende tu juu kidogo hivi tuone vile mambo itakuwa. Ama mnaona aje? So should we increase? Should we increase our Ionic Collins anasema ashapiga some positive 4.9. Congratulations, congratulations my G. Alafu tulisema in case we ni mkulima mdogo, we ni mkulima mkubwa, in case we ni mkulima mkubwa, in case we ni mkulima mkubwa usistake ati Kadogo kama beginners wenzetu. Beginners wenye tuko hapa, wenye wako hapa hivi, sorry. Beginners wenye wako hapa ama wakulima wadogo wenye wako hapa hivi. Kama uko na account kubwa, una stake higher, ndio at least mambo pia on your side ikue better. Kumbuka, the more, the higher the stake, the higher the yields na the better the profits zenye utapata. Sasa so hapo hivyo ndo tumefika bedhi, tuko kwa 38.13. Bado target ni kuhit 200 USD mark and you are hoping for the best from this amazing execution, au sio? So iko aje? Ilishatulia ama bado? Volatility 100 on S sawa sana. Acha nikimbia hapo hivyo. Umesema volatility 100 on S odd. So ndio hiyo, acha tuone vile mambo iko. Hii ni noma. Sasa 2 na 3 unaona ziko pamoja hapo hivyo, inaweza kuwa ngori ajaba. Maybe tuende kwa another one. Hiyo nayo ni noma sana. Hiyo nayo ni noma sana. Waonaje 15? Hebu nione hiyo 15 on S inakaaje hiyo unasema. Let's see how it looks like. This is 6 and that's 8 na 3, 9. Ai. So unaona hapa hivi hata iko na supporting. Inasupportiwa hapo hivi na 0. So tuko na 6 na 8 na iko supported hapo hivi na 0. Ndo hii 0 ina support. So most probably as well tukiexecute nayo mambo inaweza kuwa best ajab. So we tukimbia hapo hivyo watu wangu. Tukimbia hapo hivyo watu wangu kwa 15 1S. Tuna pale hivyo kwa 15 1S tuna execute na this is a even, right? Yeah, tuna execute na even hiyo design. So 50 plain, 50 plain iko na nini? Imefit 50 plain. Alright, hebu nione. 50 plain. Si tumetoka hapo hivyo ama ime ni aje? Ai pips. Ah, leo umechelewa my G. Leo umechelewa. Eh. Leo umechelewa mtu wangu. Aya, kuna mtu amerecommend by the turudi kwa 50 index. Na plain index mnajua zinakuwa best hapo hivyo. So tunaweza prefer kwanza kuexecute na plain index, which is 50 index. Pia 50 index ndio hiyo even 50 index entry point trigger currently tuko kwa digit 3. So tuende hapo hivyo kwa bot yetu basi, weka 50 index na trade na even. Naona mambo ikisha kuwa best hapo hivyo 50, sorry, si odd, ni 50 index even ndio hiyo. Manze been up and down. Ni aje mtu wangu? I hope uko fiti by the way. A long time. Sijui leo kama hata umeingia kwa session yetu. Tulikuwa moja ya saa 10 na ingine inaanza saa hii saa 4. So let's continue. Let's continue. Hapa hivi tumesema until tulalishe hii account kwa 200 USD. Hatujitoi hapa hivi. Sasa so bado entry point trigger ndo hizo nisha set. Unaweza piga screenshot hizo settings by the way. Alafu acha ni increase my stake at least to a good number, which is 2, not bad. 2 as my stake. Alafu 2 as well as my second stake hapa hivi, ndio at least growth ikue fiti. And then wacha tuweke 2.5 actually. Let me put 2.5 hapo hivyo, another 2.5 ndo my target ikue 5. Hapa hivi kwa take profit ikue $5, ndio mambo ikue easier. Since tumepata conditions zenye ziko best hapo hivi, most probably lazima to hit our targets. So it's 50 index even, 50 index even. Turudi hapo hivi kwa tool, 50 index even, tukuja hapa hivi kwa tool sasa, tungoje the entry point. 50 index ndio hiyo even. Sasa tungoje hapo hivi entry point. Entry point trigger yetu iko hapo hivi kwa digit 3. So once digit 3 itakuwa picked, tunangoja within the next 3 ticks ikiguza any random even number apart from the blue bar. Nataka umark hiyo apart from the blue bar, usijaribu kuingia na blue bar. So apart from the blue bar, any other even digit, unakuja hapo hivi unaifinya run. Sasa so wacha tungoje kwanza ikuja hapo hivi kwa 3, and then ikitoka kwa 3 ikipick any random even number apart from the blue bar tuingie. So that's 8, acha tuone, that's 9, acha tuone, that's 2, acha tuone, that's 1, wacha tuone, that's 9, na ngoja kuja hapo hivi kwa 3, that's 1, aya, that's 7, aya, that's 9, 4, 8, aya, 1, 5, 9, 4, hii ni 4. Tungoje hii, tungoje hii, tungoje hii, tungoje hii, tungoje 3, 3, 3, 3. Let's wait for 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 3. Hii 3 haiguziki bada. Ndo tunategemea. Ndo itatuweka hii town. Hii 3 mtu wangu. Hii 3 haikuji. 3 3 3 3 3.
Hii nayo imetuepa. Unaona aje? Eh? But a turn up is better than not. Yeah, that's true by the way. Let me wait for these amazing tick point. Although inaringa sana. Inaringa sana, inaringa sana, inaringa sana, inaringa sana, but let's hope for the best from it. And hiyo 3, finally, finally, finally 4, and then another one ndio hiyo imeguza tu. So tuingie ASAP, tuingie ASAP and really hope for the best from these. Ya kwanza of course niliwaambia ukiingia vizuri lazima utapata profit, hiyo iko tu sawa. Alafu ya pili, wacha tuone vile mambo itakuwa. Ya pili ndio hiyo bado iko on profit. Wacha sasa tungoje ya mwisho, kama itakuwa on profit tutakuwa tumesha hit our target, na so far account yetu imeshafika. Anzia hapo hivyo tumepiga negative kidogo. What might be wrong? What might be wrong? What might be wrong? But tumesha recover luckily enough, and so far so good. Ndio hiyo TP hit, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. So how much have you secured so far? I want to see right now. So kama umeexecute hapo hivyo na mimi, hebu confirm how much have you secured as at now. Umetoka na ngapi so far? Juu mimi right from mahali nilikuwa kwa 15, sasa nimeshafika kwa 44, na nimewaambia hii account lazima ilale kwa 200 USD. Hata kama itatutake one more hour, lazima tufike hapo hivyo kwa 200 USD. So kama umeexecute, how much have you secured? See right now. Sasa niko na energy mbaya, so hakuna sijui oh usingizi and all that. Sasa nayo niko na energetic mbaya, lazima tufike kwa hiyo goal, ipende ipende, kama mambo itakuwa best of course. So peep, naona mshapiga some $9. Congratulations my G's. Nani mwingine hapo amefanya kitu? I wanna see stima hapa ilipotea but I'm back. Hii inaitwa McDonald. Ni aje? Ai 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 ai, karibu sana mtu wangu, bado tunaendelea. Tushafikisha account kwa 40. Hebu nifinye, okay, nione tulifikisha account wapi. Shafikisha account kwa 44 ndo hiyo by the way, na bado tunasonga. Collins Kumu anasema ashapiga some 12.7 USD. Makofi, congratulations my G. Nani mwingine hapo hivyo ameshapiga kitu? If you have already executed, hebu tuambie hapo hivyo umeshapiga ngapi so far? We have Stimax. Stimax anasema ashapiga some plus 11 USD. Makofi my G. Nani mwingine hapo hivyo amesha execute and how much have you secured so far? I want to see right now. So let's see how much have you secured so far? How much have you secured so far for this amazing live trading session? How much? How much for that setup yenye nimetuma hapo hivyo previously? I want to see right now how much have you secured? Umebakisha $3 ufike unifikie. I'm at uko 47, mi niko 44 my G, but nakuja na maubaya, nishaongeza ka stake so far nachezea 2.5 ah. Na nitaenda hivyo hivyo, nikifika kwa 50 of course nitaongeza, nikifika kwa 60 nitaongeza ifike kwa 3 USD plus ama 3.5. Tutaona tu vile tutafanya. So kama umesha execute hapo hivyo na mimi, you can confirm how much have you secured. Hebu tuone, hebu tuone. Mimi currently niko 44.50 na mambo hapo viko best na bado nasonga. Bado hapo hivyo nasonga mdogo mdogo, hoping for the best from this amazing execution. Sasa so acha mimi ni reset, naona bado mambo iko sawa. Hebu tuone. Hapo hivyo mambo inaweza chemka. Unaangalia 9 na ukiangalia pia digit 1 hapo hivyo kuna mambo inataka kufluctuate, but tunaweza ziangalia or maybe tuangalie another volatility tuone at least kama mambo iko sawa. So hebu kama kuna volatility nyingine utu update hapo hivyo yenye imesha confirm conditions zenye ziko best hapo hivyo. Juu hapa hivi naona kuna vile mambo inaweza change. Hapa hivi kuna vile naona mambo inaweza change. So let's see, let's see, let's see, let's see. Do you have any other volatility? Someone confirm. Do you have any other volatility mambo yake iko best? Someone confirm. Do you have any other volatility mambo yake iko best? Ama ukisha confirm tunaenda hapo hivyo take it. Hii ni gani by the 100 index? Not bad, but kuna hiyo 5 hapo hivyo inaweza choma mbaya. Hiyo 5 hapo hivyo inaweza choma mbaya. Hii 5 iko 10.9 na inaweza choma mbaya. Maybe tuende kwa ingine. That one yes iko best sawa. Mkuu, wacha tuangalie. Let's check it out. Let's check it out. Hey, oh, imeenda wapi? Hizi zinakuwa zimejificha huku hivi ndani ndio hiyo. That's for lazima ni scan nijue kama kuna any opposite 15 debt planes. Tumetoka hapo hivyo my G na nimeacha imeharibika ama iko imeharibika. Jos, ni aje? Let's try another volatility juu hapo hivi tumekaa sana hapo hivyo kwa 50.
Let's go to this amazing 31S. Tuko kwa 31S currently na tuna execute on even, and entry point trigger currently is at digit 7, eh? So tunaweza enda hapo hivyo kwa bot yetu to set to 31S, alafu not 25 but 31S, alafu tuna execute na even 31S even, 31S even, 31S even. So acha kwanza ni clear my previous executions, ah. Ndio hizi hapa hivi. So tuende to set 31S even e design hapo hivi kwa bot ni 31S even, so ni 31S. 31S iko wapi? Ndio hiyo 31S, and then unaweka even. Make sure hapa hivi, mtu wangu, uta execute ikiwa kwa both. Be specific, uiweke kwa even hiyo design. Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. So mnaweza piga screenshot kwa wenye maybe hawajaelewa 31S even. And then right after there tunaenda kwa the analysis tool, tuangalie the same same 31S, to execute na the same same even, and we hope for the best from these. Na account tumetoa kwa 15, sasa inachezea kwa 44. So 31S, 31S iko wapi? Where is our 31S? Ah, ndio imejificha huku, so unafinya like that. So our entry point trigger currently is at digit 7. 7 ndo hii, by the way. So kidole inafaa kuwaga ready hapo hivi kwa run always. Juu ndio ukishapata the entry point trigger, ungoje sasa confirmation uingie ASAP. So hii tick point ikishakuja hapo hivi kwa 7, tunangoja within the next 3 ticks. Ikiguza any random even digit apart from the blue bar, tunakuja hapo hivi tunafinya run and we hope for the best from the same. So acha tuone. That's 9, that's 2, that's 0, that's 9, that's 1. Haya, that's 4, that's 9. Tunangoja 7. Haya, 3. Haya, haya, haya. That's 1, that's 2. A 1, 6. Tunangoja hiyo 7, the red bar currently. Haya, that's 8, that's 3, 4. 7 ndo ikiguza any random even, ndo hii imeguza 6. So finya run, mtu wangu, and really hope for the best from this. Ya kwanza, of course, imeshapiga profit na ndo hiyo. So far tuko 46 na tunasonga bado. Ya pili ndo hii imeshapiga on profit na ndo hiyo. So far iko tu sawa. Alafu ya tatu ndo hiyo imeshapiga take profit. So far I think as easy as like hiyo nayo imekuwa rahisi sana. Hiyo nayo imekuwa rahisi sana. Like back to back three. Back to back three runs. Ndio hizo, watu wangu. Mimi nimesha secure some back to back three runs na so far nisha secure some $6.33 na account yetu imeshafika kwa chwani na bado tunasonga tu kiwa wakulima wadogo. Nimewaambia hapo hivi hakunaga pressure. But right now naona niongeze my stake at least ifike a good number, tuone vile mambo itakuwa. So let me see how much have you secured, guys. Kwa mwenye ame execute, niliingia mapema na ameshapiga some 2.45. Huyo anaitwa Stemax. Ni Stemax ama ni Stamax? Ama ni Stemac? Ameshapiga some dollars hapo hivyo. Two losses, two wins. I hope uko on profit. I'm pretty sure kama ulikuwa umeweka martingale, mambo yako hapo hivyo iko best. So kama uko on profit, congratulations. Nani mwingine hapo hivyo ame execute? Nimevuna 5 USD two rounds, so it was total of 10 USD. Ai, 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 ai. Jose anasema ashapiga some 3.93 USD. Wah, ya, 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 ya. Hiyo nayo ni moto. Nani mwingine hapo hivyo ame execute? Design wako hapo hivyo mna execute hapa hivi. Sijui by the way kama kuna any other hapo inafaa ikuwe ngapi hapo kwa candle interval. Usijaribu kushika vitu na candle interval, achana nayo. Sarah Kipsemon. Usijaribu kushika candle interval, achana tu nayo vile iko. Sijui kama kuna any other strategy so far, by the way, inavuna e design. Sijui kama kuna any other strategy so far inavuna e design ya hii yetu ya even and odd vile inavuna. Juu so far, by the way, mambo iko best hapo hivi ajabu, na ina grow small accounts. Yeah? Live live. Martingale juu naona stake ni 2.5. Martingale yangu nimeweka 1.2. Martingale yangu nimeweka 1.2 and that's, hebu nifinye okay ndio uone vile. Ndio hizo, wewe mwenye tume execute pamoja, hebu confirm kama amepata kama mimi. Nimepata 4, 8 and 2. Cumulatively hizo ni 3 back to back wins. Nikapata ka 4, 6.33 na account iko chwani. So the next run na increase my stake. So let me do this. Masaa imefika ile ya kufinyilia kwa ukuta. Unafinya, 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 unapiga ukitoka, unapiga ukitoka. So hapa hivi nataka nipige Stemark. Oh, Stemark nakuona ni Stemark. FX ambassador. Karibu sana hii side ingine basi. Alright, so I wanna do this. Hapa hivi nataka nifinye until it change. So nitakuwa nafinya na reset, nafinya na reset, na hit TP na reset bila kuongea, and I hope pia nyinyi mtafanya hivyo. So let me do this. Aya, ni 31S even. So acha ningoje hapo hivi entry point trigger. Hakuna kuongea ati oh, mmepata ngapi. Mtaniambia cumulatively mmepata ngapi.
So imefika ile masaa ya kufinyilia kwa ukuta. This is the, hiyo ni 1, hiyo ni 7. Na ngoja hapo hivi 3 kidole ready kwa run. That's 7, that's 3. Any even, any even, any even, ndio hiyo 4. Aya, tufinye kitu mtu wangu and really hope for the best from these. Aya, ya kwanza on profit. Ya pili, ya pili, ya pili, ya pili on negative hapo hivyo, but you are hoping for best. Sijui nini imeleta shida hapo hivi tena. But you are hoping for recovery, of course tusha recover. Ai, tuko positive 4. Aya, tupige ingine hapo hivyo. Aya, on profit. So nimewambia tuna hit TP. Hakuna cha kuwauliza tumepiga ngapi. Kama una hit TP, fanya hivi, finya reset, rudi tena ufanye another entry point timing. Another 3, hiyo ni TP hit by this. So far account iko 57. Tuende kazi. 3 3 3 ama 7, 3 ama 7, either of those. Aya, 7 ndo hiyo. Aya, 2 ndo hiyo, 2 ni green bar, so unaingia ASAP and really hope for the best. Ya kwanza tumepiga loss, but you're hoping for a recovery since naona kila kitu hapo hivi iko checked. Of course tumesha recover. Tunasonga kusonga, tunasonga kusonga mtu wangu. Hapo hivyo another negative. Hizi negatives zinatokea wapi? Ama ni mimi nimeingia right before entry point ifike? Hebu tuone, hebu tuone, hebu tuone. Naona bado mambo iko sawa. So most probably hapo hivi lazima ni hit target. Hakuna any change na not hapa hivi. There is no change hapa hivi in all digits yenye na cheki. None. Most probably unaweza piga hapa hivi back to back. Back to back, back to back. So let's hit our TP ndo tujitoe tena tupige, tuongeze another stake. Tuongeze another stake, tunapiga round nyingine hapo hivyo. And so far so good by the way, tusha hit another TP ya $7. So account ishafika kwa 64. Let me reset, nipige tena. Nimewambia masaa ni ya kufinyilia kwa ukuta sasa. Aya, 1 1 1 1 ama 7 7 7 7 7 7 7 7 bado 7 bado 7 bado. Ikishaguzwa na kuonyesha vile tunafanya hapa hivi like a pro. Ikishaguzwa, hii ni 31S, sorry. Hii 31S, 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 sorry. Aya, 31S ya ilikuwa imereset, ndo hii imekuja tena 31S. That's entry point trigger bado iko hapa hivi kwa 1. Ndo hii, ndo hii, ndo hii 3 0 1 ndo hiyo. So ikiguza any even, ndo hii imeguza 8. Finya kitu mtu wangu and really hope for the best from these. Ya kwanza tumeanza on negative, but you're hoping for a recovery ifanyike since naona conditions ziko fully checked hapa hivi. That's 0, that's 4. Do we have any support in here? Hapa hivi ina support. So most probably as well lazima to hit target. So ni kupiga kutoka, kupiga kutoka. But in case umejisikia umepiga kidogo umetosheka, unaweza tungojea mtu wangu, si lazima upige kama sisi. Si lazima upige hizo continuous kama sisi. Ukisikia umetosheka unaweza piga. Mimi nafinya kwa ukuta, another 4 secured. Na reset, naendelea tena, so far niko at 69. Mjamaa wetu anatuambia tufinye kabisa. Alright, this is one. This is one. Aya, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo. 5 2. Finya kitu tena and hopefully you are going to secure something. Another one ndo hiyo mtu wangu on profit. Masaa ni ya kufinya kwa ukuta. Masaa ni ya kuwafinyia kwa ukuta. Another window hiyo. Masaa ni ya kuwafinyia kwa ukuta mtu wangu. Another TP ndo hiyo. We. Lakini hiyo imekuwa massive. But kumbuka kuna hii msemo inasemaga sijui everything, too much of everything is poisonous. Too much of everything is poisonous. So acha kwanza tuachie hapo hivyo wapumue. Na so far tushafikisha account yetu kwa 75.61 and this was our first execution for this kufinya time, kufinya hour. So tutakuwaga na kufinya hour. As of tushapiga some 3 back to back. Na hizo previous bedhi tumehit TP zote, but kuna yenye sija hit TP, nimepiga negatives kidogo kama tatu hivi, alafu after kurecover nika stop immediately, nikaanza tena na another fresh entry point. So how much have you secured kwa the kufinya hour? Kufinya hour mmesecure ngapi? Tupumzike na hiyo. Hapo hivyo kwa kufinya hour mmepiga ngapi so far? How much have you secured na kufinya hour? Mimi nime grow, I think nimepiga more than ilikuwa 50s, ah? Ilikuwa 50, so far niko kwa 75 plus. So let me see how much from 5 to 12. Sasa hiyo ndo kufinya uoga. How much have you secured from kufinya hour? Hiyo ilikuwa kufinya hour mtu wangu, tupumzike. Niko hey, Mark anasema shapika 78. Sasa ilikuwa unasema uko mbele yangu, but hatuwekani pressure, but si unaona vile kufinya hour imeni promote. So far tuko 75.61. Huyo ni McDonald. Sasa tafuta $4 unifikie, but usitafute na pupa.
Tafuta polepole tu bila pressure. Aya, so kufinya hour ya ambassador wa Wakulima Ndogo vile inafaa. From 5 to 12, congratulations. Hey, nimekamua proper some 13. Aya, Robin Mudhami anasema niko 43 kutoka kwa 15. Sabisa anasema kufinya hour yake imempea some 3.5 USD. Hey, hiyo nayo ilikuwa massive. Hiyo nayo ilikuwa massive. So kwa kila execution by the way tutakuwa na kufinya hour. Kufinya hour ni ya kupiga back to back and you hope for the best from the same, au sio? But as well, kama uko ready by the way ku take the risk ya kufinya hour, usiingie. Sawa sawa, kama wewe unataka tu kwenda polepole bila hizo pupa, bila hizo speed, wenda tu na speed yako. Of course, at the end of it all, tulisema hata tukienda na mwendo wa kobe, lazima sisi wote tupatane kwa the destination, of which is it destination man kwa the goal, of which in the moon. The moon ndo the goal mahali tuna aim. So that's it. So far so good. Nimewambia account lazima ilale kwa soo mbili na mkadhani kama ni jokes. Bado tunaenda tunaenda hivyo hivyo. So masaa imefika pia ya kuincrease another stake. Masaa imefika ya kuincrease to another new stake, of which currently nataka niende na at least, let's see, 3.5, that's 5% of our account. So ni 3.5 ndo nitaenda nayo next. So meanwhile mnaweza nichambulia hapo hivyo, mniambie soko gani iko best. Wacha nifanye mwantu hapo hivi kwa simu. Tukirudi, hebu mniambie soko gani iko best hapo hivyo. Mnaweza niambia juu hii hapo hivyo imeharibika after kufinya hour hapa hivi, mtu wangu 31S imeshaharibika, so maybe tuingie na another volatility. So from your side, hebu mchambue hapo hivyo, mnipe another nini hapo hivyo yenye iko best. I wanna see right now in case upate 100 index iko sawa. Hebu tuone, let me see 100 index, how is it? Hebu tuone hiyo 100 index mnasema inakaa aje. We have 2, we have 4 and you have 6, but we have 5 ni noma. 5, Muogopi 5. Hiyo 5, hiyo 5 ogopa sana. Hiyo 5 ogopa sana. Maybe tuende kwa ingine. Hiyo 5 for now ogopa sana, inaweza kurudisha ushago before Christmas. Inaweza kupeleka ushago before Christmas ifike hiyo 5, unaona hapo hivyo. So kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu tuendelee, kidogo tu tuendelee. And I think nitawapea another kufinya hour after some minutes. Tuone at least kama tutavuna ama ni aje. Tuende another kufinya hour ama hiyo tumepiga hapo hivyo previously imeshatosha. What do you think about that? Tuende na another kufinya hour ama hiyo tumepiga hapo hivyo previously imeshatosha wakuu? So this is a, mnaweza enda hapo hivyo kwa bot yenu by the way, teke teke mset to 10 index. This is 10 index. Where is my mouse? Kumbuka hapo hivi wana operate na laptop mbili so far. So ziko na mouse mbili na zinani confuse. This is 10 index even. Is it 10 index even? Yeah. 10 index. Yeah. I think 10 index ikijipata kufinya inafaa. Yeah, that's it, bro. So tuko hapo hivyo kwa 10 index even. 10 index even, 10 index even, 10 index even. 10 index even. So kila mtu aende hapo hivyo kwa 10 index even. 10 index even to execute kidogo and hopefully sote tutapatana kwa the moon. Tuna execute kidogo kidogo kidogo, step by step kama wakulima mdogo, no pressure, no pupa. Kama mkulima mdogo totally, alafu tunapiga runs zetu polite and once we hit our target tunajitoa. Sasa so wacha tuende pale hivyo. Let me get to my bot right now. Let me reset. Juu nilikuwa nimeshatoka hapo hivyo kidogo, wacha ni reset, ni refresh the site, that is a. Haya, nikisha refresh sasa nirudi pale hivyo kwa volatility 10 index. Tuone vile mambo iko, kama iko legit tunaingia of course, but with a higher stake. So hapo hivi kwa bot builder nakuja hapo hivi na set, this is a NGOA, this is a volatility 10 index, it's a plain index, so it's an added advantage. It's 10 index and then even hapo hivi kwa stake mi wacha nipandishe niweke at least 4. Aya, so that's almost 8% hapo hivyo of our account. But for you I highly recommend maximum ni 10%, minimum ni 5% or even below. Yenye tu unasikia uko sawa nayo unaweza aim. So hapo hivi kwa take profit wacha tucheze na 8. And hizo configurations zangu as at now. Ndio hiyo. So tuende pale hivyo kwa 10 index teke teke. Tuende pale hivyo kwa tool yetu 10 index teke teke, kijipata kufinya inafaa, haina noma bro. Tuende pale hivyo kwa 10 index teke teke. Alright, this is 10 index, right? And I'm hoping that by the kila mtu hapa hivi anafinya kufinya. So this is 10 index. Entry point iko hapo hivi kwa digit 5, huh?
Na mnajua vile sayari tunafanya, you already know how we do it, right? So wacha tungoje tuone. That is 5, ndio hiyo. So ikiguza any even, so kidole ready kwa run once it, aya, ndio hiyo imeguza 0. So tuanze, let's execute and really hope for the best from these. Ya kwanza, of course, ndio hii imeshaanza on profit. Niliwaambia ukianza vizuri lazima upige profit ya kwanza. But losses hukuwa part of the game, so usistop ati umepiga loss. Hukuwa part of the game, there is always a room for recovery. So far tumeshapiga some two back to back na ingine ai, hiyo nayo ilikuwa simple sana. So kama kuna mtu sasa amepiga negative hapa hivi nashindwa sasa amepiga aje. So far account iko kwa 85.75 and so far so good. Hiyo account imetoka kwa $15 and so far tushafika hapo hivyo. So bado tunaendelea until we get to our, hey, backyard ni aje? Hey, backyard ni aje mtu wangu? I hope uko fiti. By the way, tuko live pale hivyo kwa YouTube and this is it. But then niliona text zako, but manze mchana kuna vile sikuwa kwa nyumba, nili drive kidogo nikaenda mahali and then nita reply, nita reply, nita reply, so don't worry about that, my G. So this is it. How much have you secured so far? I want to see right now. Kwenye tumeexecute na wao sai sai sai, how much have you secured? Mi nimeshapiga some 10. Hiyo ni 10 flat. Missed entry. Aya, ya, noma hiyo, but ngoja the next one. So mwenye ameexecute hapo hivyo, you can confirm how much have you secured so far. McDonald anasema ashapiga positive 8. Congratulations, my G. Nani mwingine hapo hivyo ameexecute and how much have you secured? How much have you secured so far? Mi account yangu ndo hiyo imesha grow, iko 85, so ni only one more run to hit our targets. Only not our target to hit 100, and then from 100 tuna higher our stake to at least 5 USD. So let me do this. Hizo tumepiga back to back, so acha tupige another one and we hope for the best. Bado entry point trigger currently iko kwa digit angoa, digit 5. So wacha ningoje. That's 6, that's 2. Tungoje hii 5 ikuje ikuwe picked, so kila mtu kidole ready kwa run. Hiyo 5 ikishakuwa picked within the next 5 ticks, not 5 but within the next 3 ticks, ikiguza random even number apart from the blue bar, finya run mtu wangu and hope for the best from these. So that's 3, that's 8, that's 4 hapo hivyo. Aya, that's 0. 5 ndo hiyo. So ikiguza any random even apart from the blue bar, finya run. Ndo hiyo 7. Ndo hiyo 9. Bado, bado, bado. Acha tungoje tena. Acha tungoje tena hapo hivi. Hiyo imeshakataa kuingiana. Acha tungoje tena 5 hapo hivi ikuwe picked. Ndo hiyo 5. And then right from 5 hiyo ni 3, and then hiyo ni 2. So finya kitu mtu wangu and really hope for the best from these. Ya kwanza hapo hivyo tumepiga negative, but we're really hoping that mambo itakuwa best. Hebu ni condition gani inafanya tupige negative hapo hivyo? By this sioni. Kila kitu naona iko best, but gani ina, ama ni hii 7, but so far so good. By the way, tuko on positive 3, excuse me, tuko on positive 3.56. Tunaendelea kupiga tu mdogo mdogo and hopefully we are going to hit our target, which is $10. Yeah, hivyo tu mdogo mdogo until tufike kwa the moon. Right, conditions ziko fully checked. So far tuko on positive 7. Tutapiga tu pole pole. Ndo hizo, by the way, tuko na positive 7 hapo hivyo, and hopefully hapa hivi tukipiga profit sasa mambo itakuwa best, but ni kama kuna one of the odd digit yenye na dominate, sielewi ni gani hapo hivi currently, but so far so good. So how much have you secured kwa yenye umesha secure? Kama umesha hit your take profit, how much have you secured already? I wanna see right now. Eh? Juu hapo hivi mambo nayo iko best ajabu. Though kuna some few fluctuations I think zinatokana na these amazing 7, but as for now mi nishapata ka kitu. Nataka kupiga another time in hapo hivyo tuone vile mambo itakuwa. Alafu tunapiga mdogo mdogo, unajitoa, unajitoa. Sasa hapa hivi hakunaga pupa. So far tuko kwa 97 by the way, na ndo hizo in exactly some few executions nilipata some 11.43 na bado tunasonga hapo hivyo. Bado entry point timing ni ile ile hapo hivi kwa 5. So piga zako polite, ujitoe. Only few executions remaining to hit our target, eh? So acha tuone 5 5 5 5 5 5 5 5 5, eh? Aya, ndo hiyo, hiyo ni 9. Na hiyo ni 3 hapo hivyo. Hiyo ni 7. Na ngoja 9. Ah, ndo hiyo 5, ndo hiyo 5 ikiguza any random even, ndo hiyo imeguza 2, tufinye tena. Runs ni kidogo za mkulima mdogo, and once you hit your target unajitoa, unajitoa. Ya kwanza ndo hiyo iko on profit by the way, tukushafika 100 USD. Aya, aya, it's loading. Ya pili ndo hiyo imepiga negative, but you are really hoping for a recovery.
Hebu tuone kama kuna any volatility by the yenye any odd number yenye iko against our prediction. I think hakuna. So ni just a normal loss. So far tuko on positive 6.82 na mambo bado inaendelea proper, mdogo mdogo bila pressure. And then the final one ndo hiyo. So far so good, imeshapiga take profit right from 15. So far tunachezea 107 USD. So how much have you secured so far? I wanna see right now. Ndo hizo profits mtu wangu legit. 10.2, mambo iko best. Nimewambia hii account lazima ifike kwa 200, mkadhani ni jokes. Right from 15. So unaona so far shafika ngapi? 107, na masaa sasa ni ya kuongeza stake, to stake higher na to aim higher. So how much have you secured kwa those amazing executions? How much have you secured so far? Let me hear from you. How much have you secured so far? How much have you secured so far kwa hiyo amazing volatility 10 index? Kama umeexecute, how much have you secured so far? I wanna see right now. How much, how much, how much? Comment down below. How much have you secured so far? Let me see your comment down below. How much, how much, how much, how much, how much have you managed to secure so far? Sijui kama sioni comments zenu watu wangu wa YouTube, ni kunyamaza mmenyamaza ama ni YouTube yangu iko na shida? Kama umeexecute umetoka na ngapi? Some confirmations hapo hivyo ndo tuendelee. Sitaki nikuwe sisikiki ama nimewacha anyone behind. Can you hear me? Watu wangu wa YouTube. Can you really hear me right now? Mnanisikia ama hamnisikii? Niko audible ama sisikiki? Someone confirm hapo hivyo, nasikika ama sisikiki? Is my transmission clear ama loud and clear? And how much have you secured basi? Kama iko loud and clear. Kama umeexecute na mimi, how much have you secured so far? Juu mimi nishafika kwa 100, na target bado ni ile ile 150 to 200 USD, and I'm hoping that I'm going to hit it within the shortest time possible. Actually, by the next few minutes, we have been live for the last 1 hour 56 minutes. So by 2 hours 30 minutes nafaa kuwa tayari imeshatoka with some profits. $100. Leveling sas unasema aje? $100 ziko na nini? $100 ziko na nini hapo hivyo sasa? Unasema $100 ziko na nini, my G? $100 ziko na nini hapo hivyo? $100 unasema ziko na nini? So let me just see, hebu kwanza nifanye kitu hapo. So nataka bado tuendelee na hii imesha change. Hii imesha change guys, hatuwezi endelea nayo. Maybe tuende kwa ingine from 50 currently at 96.7. Congratulations my G. May we all meet at the top. Nani mwingine hapo hivyo ameexecute and how much have you secured? Makosa iko wapi kweli? Losing me. Sarah Kipsemon, what's the problem? Umefanya nini? Hebu tuone. Alright, makosa ni gani yenye unafanya hapo hivyo? I think kuna makosa unafanya, kuna makosa yenye unafanya yenye sijui ni gani. Juu sisi tumekuwa tunapiga some profits back to back. Hebu tuone 11 cumulatively, acha niongeze kustake nifike target profit. All the best. 100 index, sawa sawa. Always confirm entry points on your side. Yeah, waambie wa confirm from their sides ndo to avoid hizo unnecessary losses. From 23 to 91. Congratulations. Hey, si mnazigrow watu wangu. Alafu kesho by the way bado tuko na ile challenge yetu ya right from 50 USD. Right from 50 tuna aim kufika kwa 1000 USD in 3 days. So kuanzia kesho kila mtu mwenye ako na $50 anafaa kulalisha account yake kwa 250. Right from $2 kila mtu anafaa not 2. Right from $50 kila mtu anafaa kulalisha account yake kwa $250. So that means uta aim ku make at least 200 USD profit. But the challenge is from what time? Tunaanzia asubuhi na mapema. Ile session yetu ya saa 4 asubuhi ndo tunaanza nayo ku flip. Ile session yetu ya asubuhi ya saa 4 ndio tunaanza nayo ku execute. Yeah, so ni mapema saa 4 asubuhi ama 9:30. Anytime kuanzia asubuhi, either 9:30 ama saa 4. But by saa 4 ndo unaweza pata tumesettle, tunaanza ku stream hapo hivyo kwa YouTube. Maybe saa 3 na nusu tutaingia hapo hivi tuanze kuinvite watu hapo tukiwa kwa TikTok, but sasa officially ianze saa 4. Aya, leteni another volatility basi, at least nifike 150 na nijitoe. Ama tufike, wacha tufike saa 7. Tuta execute until saa 7. Saa hii ni saa 6 na nusu, so until saa 7. So some 30 more minutes to go. Mahali tutafika after 30 minutes ndo tutasimamia. Sasa guys, so let's do this, huh? And I'm going to higher my stake since nimesha hit my 100 USD mark.
I'm going to higher my stake. So which volatility so far mnaona iko best? Someone confirm hapo chini. In case of any volatility yenye unaona iko best. Alafu mlike the video. Naona bado mlike. Someone like the video hapo hivyo. The live stream, ndo at least tuendelee ku grow pamoja hapo hivyo. So which volatility hapo hivi 5 inaharibu, hapo hivyo kwa 100 index 5 inaharibu. Maybe tuende kwa another one. This is 400 index. 100 index nimeicheck na kuna 5 inaharibu hapo hivyo. So most probably ukiingia soko inaweza change anytime. 100 index Lewis nimeingia. By the 100 index nimeingia na noma. Noma sana. Noma, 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 noma sana. Tuende kwa ingine kwanza. Ni noma sana. 100 index ni noma sana. 100 index ni noma sana. Maybe mniambie imetulia hiyo digit yenye nilikuwa naona ina compete na sisi. Maybe mniambie ilitulia. But as at now, 10 1S, hebu tuone inakaaje. 10 1S iko wapi? Hebu tuone hiyo 10 1S inakaaje. Alafu tunapiga in the next few, alafu sisi tujitoe. Haya, ya, ya, ya. This is 10 1S, right? Odd, si ndio? Alright, mambo iko best. Actually nilikuwa nimeipitia ni aje? Nimeiona within but nilikuwa natafuta ya even, that's why. So let's go basi to 10 1S order. Tukimbie pale hivyo kwa 10 1S odd, guys. Tukimbie pale hivyo kwa 10 1S order. Alafu kesho kila mtu akuja na account yake ya $50. Target ni $1000 in the next 3 days. So make sure umekuja one, umekuja all with your friends ndo to grow pamoja. By Wednesday tuone kama at least kila msee atakuwa 1000 USD richer. Right from a 50 USD deposit. So this is a imeshaharibika hata hivi. 4 imeshachoma. Maybe tuende kwa another one. 4 imeshachoma hapo hivyo. 100 index iko sawa, hebu nirudi hapo hivyo. Nilikuwa nimeacha kuna moja ilikuwa inatusumbua. 5 5 5. Sijui kama unaona 5. Hiyo 5 ndo na avoid. Actually 5 ndo na avoid. Hapo hivyo kwa 5 ndo na avoid. Hapo hivyo kwa 5 ndo na avoid. So acha niende kwa ingine hapo hivyo nione vile mambo iko. Hiyo 5 ndo najaribu kuavoid. Sijui kama umeelewa. Hiyo 5 hapo hivyo ndo najaribu kuavoid. So target yetu acha ikuwe mahali tutafika actually. So wacha tuende kwa 10 1S. Wacha tuende kwa 10 1S and it's order. Sorry, hapo hivi si even ni odd. 10 1S order. 10 1S odd, alafu my stake wacha nipandishe sasa at least ifike $5. Alafu hapo hivi ya pili bado nipandishe ifike $5. Alafu hapo hivi kwa take profit wacha niweke $10 ama 12. 10 iko tu sawa like that. And then nakuja hapa hivi kwa tool weka 10 1S 2M loading. Ni aje Emmanuel, what do you do? How do you do? So this is the, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? 10 1S ndo hiyo. Alright. Iko tu sawa. Let's wait for entry point trigger basi, of which ni digit 0 na hii ni ya order. So mnajua kwa order huwa tunangoja the entry point trigger ikishakuwa picked within the next 5 ticks. Ikiguza some double odds unaingia immediately and hope for the best. Ndio hiyo. So wacha tuanze. Bado 3 and then 8. So kila mtu aende hapo hivyo kwa 10 1S, another one ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo ningeingia but sijaingia. So kila mtu kidole ready hapo hivi ndo tuanze sasa. Once imepick tena 0 hapo hivyo ndo hiyo 0. So some double odds, some double odds guys. Ndio hiyo 0, I 7 and then 4, 5 and then 4 bado. Bado, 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 bado. Wacha tungoje tena 0. Wacha tungoje tena 0 hapo hivyo. And we are really hoping for the best from these. Hakuna kukaa. Runs ni za haraka haraka ukijitoaga. Na hii account tumeitoa right from $15, sasa inachezea 107. So that's 8, that's 1, that's 2, 0 ndo hiyo. So some double odds basi 3 and then 6, 4 and then 7 and then 8, 5 and then 4. Hii. Hiyo hata imeshaharibika I think. Hiyo imeshaharibika. Twende kwa ingine. Hiyo 4 imeshaharibu. Yaani nimeona imeshaharibu. Twende kwa ingine. Twende kwa ingine. Tuende kwa ingine hapo hivyo tuone vile mambo iko. In case uko na any other volatility mambo yake iko best, tuchanua hapo hivyo teke teke. Tukimbia hapo hivyo bila ku waste time, tuone haya. Alright, we have 25 1S basi officially. Bado ni order 25 1S order. 25 1S order. 25 1S order. 25 1S odd hiyo design.
25 1S order. So kuja hapa hivi as well, set 25 1S order na nishaongeza my stake by this. So hapa hivi ni kumaliza kuua. So this is a 6 is my entry point trigger na ni order. So we are going to wait for 5 ticks. Tungoje tupate some random ama some consecutive odds mbili and then tuingie. So wacha tuone vile mambo itakuwa and hopefully mambo itakuwa best. That's 3, that's 7. My entry point trigger currently is at digit 6. My entry point currently is at digit 6. So tushapata digit 6 hapo hivyo. Tuna hope for the best. So that's 5, that's 1, that's 8, that's 2, that's 6 now. Wacha tungoje some consecutive 1 and then 9. So finya kitu mtu wangu and really hope for the best from this amazing execution. Ya kwanza tumeanza na negative, but we are really hoping for recovery ifanyike. Since naona kila kitu of course iko checked, ndio hiyo tushapiga positive 4.30 USD on profit. Wacha tuone vile mambo itakuwa. Runs ni kidogo za mkulima mdogo, and once you hit our target, of which ni only $10, sisi tunajitoa ASAP tuongeze our stake as we grow our account. So far tuko at 0.8.75 USD na bado tunasonga hapo hivyo mdogo mdogo. Loss ingine ndio hiyo, but we are hoping for a recovery ifanye mambo yake hapo hivyo ASAP bila kukaa sana kwa hii soko. And as you can see, conditions are fully checked na so far so good. Ndio hiyo tumesha hit our TP na account imeshafika kwa $120. $120. Sijui kama mnaona account right from 15, so far tushapiga $120, eh? Na my previous execution nimepiga some 13.20 USD. So wacha ni refresh, ni reset, nianze tena hapo hivyo. Ehe, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, nangoja 6, nangoja 6, nangoja 6, nangoja 6. Nangoja 6, nangoja 6, nangoja 6, nione vile mambo itakuwa. That's 0, that's 4, that's 6, alafu some double odds. Ah, hii 4 imechoma tena. Hiyo 4 secured so far. I wanna see. Kama umeexecute na mimi hapo hivyo before 4 ichome, how much have you secured so far? I wanna see. How much have you secured so far? How much have you secured so far, my good people? How much have you secured so far? Mimi so far nishafika kwa 120, but nimewambia natoka in the next 20 minutes. Mahali tu tutakuwa tumefika ndo nitatokea. Sikai sana kwa hii soko sasa guys, eh? So nikipata opportunity mimi nitakuwa nafinyilia kwa ukuta until mambo ikuwe best. So let's see. Ah, hiyo ni noma. Hebu tuone ingine hapo hivi. Ah, hiyo ni noma. Hebu tuone ingine hapo hivi. Aya, hiyo bad. Hiyo bad, hiyo bad, hiyo bad. Hebu tuende kwa ingine hapo hivyo. In case mpate volatility yenye iko best, mnaweza nichanua hapo hivyo chini teke teke. 12.6 highest win of the day hit. Hiyo inaitwa McDonald. Congratulations in profits. Starmax anasema ashapiga some 4.5. Congratulations. Nani mwingine hapo hivyo amesecure something? I wanna see right now how much have you secured kama umeexecute na mimi hapo hivyo. How much have you secured so far? Account yangu right from 15 iko kwa 120. Na bado tunaiflip pole pole to the moon. Alafu hiki ni kipindi cha lala salama. So in the next 20 minutes mi najitoa. Nilale sasa juu tutakuwa tumesha secure kitu ya maana. Ama mnaona aje? Haya, tuko hapo hivi basi. This is do you have any support in volatilities? We have 3, we have 5 and we have 9. Na tuko na 2 hapo hivi nataka kutufanya mbaya but si mbaya sana. So most probably hapo hivi mambo iko best. But in case uko na any probability kwa any random volatility, anze tuchanua hapo hivyo teke teke, tukimbia hapo hivyo. 25 index sawa. Hebu tuone hiyo 25 index inakaa aje. Ah, hiyo haiwezi, hiyo haiwezi. Tuko na 4 na tuko na 9. Kuna mwingine amesema 31S, wacha tuone 31S nayo inakaa aje. Hapo hivyo shida ni hatuna any supporting digits. Hatuna any supporting digits. Tulisema kama unataka kutrade on order, alafu kwa the list appearing pairs zote ziko kwa even, lazima ukuwe na supporting digits of which at least 3 11% and above zitakuwa best. So hapo hivi ni noma. Hapo hivyo ni, hebu tuone tena. Bado. Hebu tuone wengine hapo hivyo vile mambo iko. That's 4 and that's 9 bado. Hebu tuone ingine hapo hivi. But in case mpate manze, mnaweza nishtua hapo hivyo ASAP.
Before nikazwe na usingizi sasa nijitoe. And hopefully kila msee amekamua kakitu hapo hivyo, si ndio? I'm hoping that kila mtu leo amekamua kakitu. Masaa ni mbaya. 31S order, hebu tuone hiyo 31S yako. 31S order iko wapi? Alright, si mbaya. Si mbaya, si mbaya, si mbaya, si mbaya. Si mbaya, si mbaya, si mbaya, si mbaya, si mbaya. So, and as well iko na 50 index, hebu tuone 50 index mnasema iko nini? 7 inachoma. Mwenye ameniambia 50 index 7 inachoma hapo hivyo. But naona tu inaendelea kuongezeka, but hiyo 7 naiogopa sana. Mwingine amesema 25 index, hebu tuone hiyo volatility 25 index nayo inakaa aje. This is free, this is bado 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 bado. Haya, hebu turudi kwa 31S tuone vile mambo iko. Hebu tuone vile mambo iko hapo hivyo 31S. Aya, hapo hivyo I think mambo iko. Sasa shida ni opposite the least appearing pairs. Mambo yake ni noma hapo hivyo. Mambo yake hapo hivyo ni noma. Sijui kama mna notice ama mna. Alright, this is not bad by the way. Hebu nikimbia pale hivyo kwa 50 index since ni plain index, I think mambo inaweza kuwa poa. So it's 50 index, it's 50 plain index, and then we execute it on even, and my stake bado ni 5. 50 index even, 50 index even, 50 index, and then executing on even. Alafu stake yetu bado ni ile ile 5. So let's wait patiently and really hope for the best from these. It's 50 index even, it's 50 index even, it's 50 index even, it's 50 index even. Ndio hiyo. Kidole ready kwa run, na hapa hivi hakuna kukaa sana, unapiga za haraka ukijitoa. So wacha tuone, entry point trigger currently is at digit 5. So once 5 itakuwa picked, tunangoja within the next 3 ticks. Iguza some random even numbers, not random even but a random even number moja tu, apart from the blue bar tunaingia. So that's 5, and then kidole ready kwa run, ndio hiyo imefinya 8. So to execute right now and really hope for the best from these. Ya kwanza ndio hiyo, so far iko on profit. Acha tuone at least hata kama tutafika kwa so mbili, kama tutafika kwa good number like 150. Ya pili ndio hiyo iko on profit. Alafu acha tupige sasa ya mwisho kwa this interval, tuone vile mambo iko. Ya mwisho ndio hiyo imepiga positive kidogo, but you're hoping for a recovery ifanye mambo yake. Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see, let's see how much. Ndio hiyo recovery ishafanya mambo yake. Ndio hiyo recovery hapo hivyo imeshafanya mambo yake. So far tuko at 133. Tuko at 133, 133, 133. So tunafinya hapo hivyo kwa ukuta until wainue mikono juu. So that's 2, that's 0. 5 is my entry point trigger. 5 is my entry point trigger. 5 is my entry point trigger. That's 6. That's 5. So tungoje iguze any random even number. That's 3 and that's 2 and that's our blue bar, I suspect. So that's 1. Acha tungoje tena ikuje. Ah, haikuwa blue bar. But zinatoshana. Acha tungoje tena hapa hivi kwa 5. That's 1. That's 6. That's 9. That's 6. And hiyo 5, so kidole ready kwa run. Kidole ready kwa run, ndio hiyo 7. Ndio hiyo 8, finya kitu mtu wangu and really hope for the best from these. Runs ni kidogo kidogo ukijitoa. Another win ndio hiyo plus 4.23, tunasonga bado polepole. Aya, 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 another win ndio hiyo as well plus another 8.46 USD. Mambo hivyo iko best. Alafu another win hapo hivyo kama itakuwa hapo hivyo nayo manzi imetuangusha. Hapo hivyo hatujapiga profit, but you are hoping for the best since naona bado conditions ziko fully checked hapo hivyo, ukiangalia kila kitu iko tu sawa. So hapo hivi most probably lazima to hit our TP. Hapo hivi na lazima to hit our TP, which is currently at I think it's at my TP by the inakuwaga wapi? TP yangu inakuwaga kidogo na nimesha hit. TP yangu ni only $100, not 100 but $10, na ndio hiyo nimesha hit 13.25, na hizo ni USD. So bado wanapumua.
Tungoje another one. Tumefika kwa 146. Tungoje ingine hapo hivyo tuwafinyie kwa ukuta. Entry point trigger currently is at digit 9. My entry point trigger currently is at digit 9. So let's do this. Masaa ni ya kufinya hawa. So this is a 9. Hapo hivyo ni 5. So kidole ready kwa run, ingia na hiyo 2 sahi, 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 sahi. Execute runs kidogo. Hapo hivyo manze tumepatana kabaya, tumepiga ka negative hapo hivyo, but you are hoping for the best from these. Shapiga ka negative kidogo hapo hivyo, but so far tusha recover. Ndio hiyo, so far tuko at positive 4.3. Tusonge tu mdogo mdogo. Aha. Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see. Let's see, let's see. This is volatility 50 index. This is volatility 50 index, and we're executing an even. And so far so good. That's 8.60 USD. So let's do our last run, maybe na kama itakuwa on profit tuna hit our target. Na ndio hiyo, so far shafikisha account yetu right from 15, mtu wangu, sasa inachezea 159. Right from 15, mtu wangu, sasa inachezea kwa 159 USD na bado zinaendelea kugrow grow. So mnaona tufikisha wapi since kufinya hour bado iko valid. Acha ningoje tena hapo hivyo 9 9 9 9. Kufinya hour is still, ndio hiyo 9, ndio hiyo, and then 6 actually ingeingilia hapo hivyo. Hiyo 9 ingekuwa sharp. Acha tungoje 9 tena. Acha tungoje 9 tena tuone. That's 7. That's 0. So sleepy. That's 3. That's 5. Ngoja 9. That's 7. That's 8. That's 1. That's 5. Ngoja i hit to 9. Ngoja i hit 9 hapo hivyo nikuonyeshe. That's 0. Nangoja 9 for the longest time possible. Hey, rada. That's 7, that's 9, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo. So ikiguza any random even digit, tunaingia, ndo hiyo 1. Ndo hiyo 8. So finya kitu na hiyo 8 right now and really hope for the best from these. Ya kwanza of course iko on profit. So far tuko 163. Haya, ya pili, ya pili, ya pili, ya pili, ya pili. Let's hope for the best. Ya pili already iko on profit. Tumeshafika 167. Alafu ya tatu, ya tatu, ya tatu, ya tatu, ya tatu, ya tatu, ya tatu. Hey. Hapo hivyo tumeuma loss kidogo, but we're really hoping for recovery fanya mambo yake. Of which naona bado conditions ziko fully checked. So sielewi noma ni gani, but so far so good. Another TP hit. Ndio hiyo. TP hit. Congratulations, ndio hiyo 12.76, and so far so far so good. Bado tunasonga, tumebakisha some $28 to hit our 200 USD mark. Tuko karibu kufika kwa 200 USD mark, only $28 tufike. Same exit point mkuu tena. Hey, congratulations my G. Mi nataka kufinya hapa hivi kwa ukuta since hii ni kufinya hour. Hapa hivi kwa kufinya hour, mtu wangu, unajua siichezeagi. Hapa hivi kwa kufinya hour sitaki kuichezea hii opportunity. So let me wait for 9. Let me wait for 9. Let me wait for 9. That's 6. That's 0. That's 4. Tunangoja 9, tunangoja 9, tunangoja 9. Ndio hiyo 2. Hiyo ni 7. Hiyo ni 9. Ndio hiyo, ikiguza random even apart from the blue bar unaingia. Hiyo ni 3. Hiyo ni 9 tena. Hiyo ni 2. So tuingie na hiyo 2 sahi, sahi, sahi. And really hope for the best from these as well. Ya kwanza nimeanza na negative, but I'm hoping for recovery ifanyike ASAP. Na sisi hatukai hapo hivi sana. Just runs kidogo unajitoa, unajitoa ASAP. Sasa so ni runs kidogo unajitoa, runs kidogo unajitoa, runs kidogo unajitoa. So far so good, niko at positive 4 by the way, niko at positive 4.45. Positive 4.45. Some 8.68 USD already in. Aha. So let's see. Alafu another one ndo hiyo tayari imesha hit our target. Account so far imeshafika kwa 185. 185. So how much have you secured so far? Mimi nataka bado kufinya, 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 kufinya kwa ukuta hadi nifike kwa my TP. Nataka kuifinya kwa ukuta hadi nifike kwa TP. So that's 5, that's 9. Yeah, that's 4, those 7. Hii imechange.
Imechange, hii imechange, hii imechange, hii imechange, hii imechange. 200 Austin iko na nini 200? 200 iko na nini? Nimekamua ka 5 USD baridi, congratulations. Same exit points imecheki. Starmark anasema shapiga some 112. Hii imeshaharibika. Maybe tuende kwa ingine hapo hivyo tuone. Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see. Haya, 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 acha tuone, acha tuone. Hey, manze sasa nasikia usingizi. Usingizi yangu inakuwa na ufala imeanza kuingia. So acha tu hit our target. Alafu sasa nita end the video hapo tupatane kesho. Unaona tumebakisha only 15 USD. So kitu tutafanya nitakuja hapo hivi ni higher my stake. Not my stake but my TP to $15. And then when it comes to the stake, enda tuna 7 iko tu sawa. 7 iko tu sawa na stake ya pili hapo hivi enda na 7 iko tu sawa. Ndio hiyo hapo hivyo. Then after that sasa tungoje another entry point trigger kwa one of the amazing volatility. So nani anataka kutupea mkuu nimekuheshimu, anaitwa Austin. Hivyo ndo si ufanya daily hapo hivi by the target profit hit 121. I used to dream of doing this manze, siamini. Makofi my G, makofi. Let's find you at the moon. Let's find you at the moon. Tutengenezee makao huko hivyo mtu wangu, ndo tukuja hapo hivyo mambo iko be. So this is volatility. Hiyo volatility gani by the way? Do you have any of the tuone. Nimehit TP yangu ambassador, done for the night. Mkuu nimekuheshimu manze, nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. So tuko kwa 10 1S, sijui kama unaona 10 1S. Hii ndo the last run for this amazing execution. Na tukisha hit our TP mimi na feel tu kuzima, so nitaenda kuzima kuzima kuzima. I'm so exhausted. Kuna mahali nili travel na feel manze, I currently nayo sina energy. Yenye nilikuwa nimetumia nilikuwa nimebakisha nimetumia karibu isha. So currently let's do our last run na energy yenye nimebakisha, of which ni 10 1S, and then we're going for even. 10 1S even. 10 1S even. Yeah, 10 1S even. So ukisha set up hivyo hiyo design, utakuja hapa hivi, that's 10 1S even. Kuja hapa hivi kwa analysis tool, sasa. It's 10 1S even. Let me just show you how we go about it. 10 1S even, 10 1S even ndo hiyo. 10 1S even, 10 1S. Entry point trigger currently is at digit 1. So let me just show you that one. Ikitoka kwa 1 iguze any random even digit apart from the blue bar, na run. So let me just show you how we do it. That's 8, that's 0, that's 1, that's 2, that's 8, that's 3. Hey, inarukaruka. So tungoje 3 ikuwe picked. Tungoje hapo hivyo 3 ikuwe picked, and then after 3 imekuwa picked within the next 3 ticks. Ikiguza any even number unafinya run apart from the blue bar. And ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo entry point trigger picked. Ndio hiyo tu. So finya kitu run mtu wangu and really hope for the best from this. Ya kwanza of course ndio hiyo iko on profit, tuko 191. Ya pili hapo hivyo imeuma nje vibaya sana, but you're hoping for a recovery ifanyike since naona conditions already ziko checked and so far so good, tuko at 11.93 USD. Alafu ingine hapo hivyo ndo tumepiga negative, but you're hoping for recovery since bado naona mambo iko best hapo hivi. Tukisha hit our target tunajitoa ASAP. Alafu sisi tujipee shughuli zetu. Tupatane kesho saa 4 asubuhi, kila mtu akiwa loaded na some $50. Target ni $1,000 within the next, target ni $1,000 within the next 3 days. So far so good, mesha execute in exactly some 8 runs. Nimemanage nikasecure some 19.68 USD, and so far so good. So far so good, so far so good. So my account currently, for those who might wonder iko wapi saa hii, my account ndio hiyo officially imeshagonga kwa 204. My account currently mtu wa na baadhi kitu si rahisi ku grow right from 15. Ndo na notice ime take too long, 2 hours and 23 minutes right from $15. Mtu wangu, Mtu wangu mkuu, kumbuka kutuma live alert kindly. I think natumaga kwa my session. Nilituma leo kweli kwa groups, sijui poa. So currently watu wangu tuko at 204.77. Tusha hit our target, of which ilikuwa kidogo tu sana ya mkulima mdogo, right from 15 to grow until hapo hivyo tumefika. Na saa hii na feel manze nimechoka, na feel exhausted. Ah. So hebu tuone wa kwanza before nitoke, how much have you secured to secure? Hebu nione mmesecure ngapi watu wangu. Kesho kumbuka kutuma live alert, haina noma. Nitatuma, nitatuma, nitatuma. But hiyo session ya asubuhi inaanza saa 4. Saa 4 tutakuwa tumeshaanza. So let me see from you guys, how much have you secured so far? Hebu mcomment hapo hivyo chini watu wangu wa YouTube. I'm so exhausted, eh? But ningetaka kuona at least watu wangu wamesecure ngapi. I would like to see right now. I would like to see right now wakuu wangu hapo hivyo wenye tulikuwa tuna execute ngapi? How much have you managed to secure? Umemanage kusecure ngapi? I wanna see. Kwa this amazing session mzima. Umetoa account wapi to wapi? From 30, from 50, hiyo ni Stamax anasema, I think we amesha hit TP from 50 to 136. McDonald anasema from 121 to yeah. Sijui 121 ndo mahali yako ama ndo ni TP ama ndo mahali alianzia sijui. So how much ama ni profit? How much have you secured so far? How much have you secured so far? Someone confirm hapo hivyo chini ukiwa umeexecute kwa the previous execution ama generally umeexecute. How much have you secured so far? I wanna see right now. From 23 to 121, huyo ni McDonald. Congratulations. How much have you managed to secure so far watu wangu? But for now I'm so exhausted. Huh? So what I will do, wacha tufanye aje, from 15 to $53, huyo ni Robin. Congratulations by G. Wacha tufanye aje watu wangu, si tupatane kesho of course, and then tawaambia wakati yenye naenda live. Meanwhile, lazima ya kuanzia 50 ndo realistic, ndo tutembee na pace moja, but tulisema kama maybe hiyo swali ilikuwa inakaaje? Kama maybe uko low utakuwa na aim lower profits as well. Wewe wakuu, nitalala hapa hivi. So let me do this, tupatane kesho 10 a.m. in the morning. Let me end the video right now and bye bye guys. May we all meet at the top. Hey, may we all meet at the top. Thanks for joining. Thanks for everything. Let me end the live right now.